Karibu bwana.
Asante kaka Mgala.
Karibu nyumbani bwana.
Asante sana kakaangu.
Ndio, ndio.
Toka juzi nilikuwa na pita pita hapa nimekukosa, lakini leo nashukuru Mungu tumekutana.
Ndio.
Mimi nilikuwa na shida.
Shida gani kaka?
Shida yangu kaka Mgala ambayo imenifanya nikutafute, ili jambo kila nikilifikiria nikawa na kuona wewe.
Jambo lipi?
Bwana mimi mdogo wako nataka kuoa.
Ah, unahitaji kuoa? Kwa jambo zuri sana. Hey, labda nikuulize unahitaji kuoa nani?
Binti ambaye nataka kumuoa ni Fatuma Mtinda.
Fatuma Mtinda? Mtoto wa huyu tajiri hapa kijijini?
Huyo huyo mtoto wa tajiri.
Nzuri. Umemwanzaanzaje yule binti?
Kaka Mgala bwana. Usihofu, ni uzuri wangu. Ni uzuri wangu. Na chengine kuhusu masuala ya yeye kuanzaje anzaje, wewe asikupe hofu kwa sababu mimi na Fatuma tayari tumeshakubaliana na ni wapenzi. Kwa hiyo nikaona haina haja ya kumchezea, ni bora nimuoe. Kwa hiyo swala hilo lisikupe hofu kabisa kaka Mgala. Kaka Mgala, na kitu ambacho kimenileta kwako. Nahitaji unisaidie wewe uwe mshenga wangu.
Da, mimi ile swala labda nikuondoe hofu. Nimekubalia moja kwa moja.
Sawa sawa.
Lakini nilikuwa nataka unipe muda.
Kwa mwani ambao niko nao mimi ukiniambia barua hata leo niko tayari. Ila wewe mwenyewe ndo utapanga taratibu zako. Na isitoshe kama unavyojua ile familia ni ya kitajiri, nikakaa nikaangalia nikaona mtu ambaye anaweza kunisaidia ni wewe ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nahitaji unisaidie. Na yule mzee najua ni mna urafiki, kwa hiyo itakuwa ni rahisi wewe kumuelewesha kwamba mimi ni kijana wa aina gani na akanielewa. Ukifika baba, mwaga sifa.
Lakini bwana Nzunda, naomba unipe muda. Kwa siku ya leo haitawezekana. Kama ikiwezekana hiyo barua nipeleke kesho. Unaonaje kwa hilo?
Haina shida kaka Mgaya, na chengine kukutoa hofu, sitakukatishia shughuli zako. Ukipeleka barua masuala yote nimeshayaandaa, kitega niniu kile kifunga uchumba, pamvu lile, pamvu litakuwepo mule ndani, au sio bwana?
Sawa sawa.
Na we mwenyewe pia itakuwa sio mkono mtupu.
Avi.
Lazima nitakuangalia la tukutuku.
Da, sawa sawa. Mimi nikuondoe hofu, basi mimi swala nitalifanya kesho.
Ndio. Sawa.
Barua nitaipeleka kesho, wala ondoa hofu.
Basi haina shida. Haina shida kaka. Haina tena, nitashukuru sana kakangu.
Asante sana bwana. Ah, usijali. Tuko pamoja.
Haya haya. Haya haya.
Asante.
Unajua bwana wewe ni mtu muhimu sana. Fatuma mchumbangu. Umeniweka sana mpaka nikafikiria kuwa utakuwa hauji.
Nisije kwa sababu gani? Nilikuwa na kazi kazi pale nyumbani, lakini nimemaliza, nimekuja.
Mimi nimekuita hapa ili nikupe taarifa ambapo nilipofikia mimi. Nimeshazungumza tayari na mshenga. Na mshenga yuko tayari kunisaidia katika hilo jambo. Kwa hiyo tumeshapanga kila kitu ndani ya kesho, kesho kutwa au muda wote kutoka sasa tunaweza kuleta barua huko kwenu. Sasa sijui umeongea na babako amesemaje katika hilo.
Hata mimi nimetoka kuongea na baba. Baba amefurahi sana na ameniahidi zawadi nzuri siku ya ndoa yetu.
Zawadi gani katika hizo nyingi?
Ndio nikwambie. Kaniambia siku ya ndoa kwanza atanizawadia nyumba nzuri, trekta pamoja na hela.
Halo, hiyo habari imezidi kunisukuma katika swala hili la ndoa na sio kitu chengine. Yaani swala la ndoa linanichanganya, nikilala mimi naota matarumbeta mwenzio, nikikaa hivi nasikia tu kama vigelegele watu wanapiga. Yaani ndoa imenichanganya sana katika kichwa changu. Mpaka imefikia hatua nikifika dukani, baada ya kumwambia muuza duka bwana nigeie vocha, naambia nigeie ndoa. Baadaye naomba vocha, naambia naomba ndoa. Yaani ndoa bwana imenichanganya. Alafu chengine mpenzi wangu, nataka nikusifie wewe ni mwanamke mzuri, haswa shingo yako. Hiyo shingo yako mimi muda mwingine nafananishaga kama yale masanamu yanokaaga nje ya sheli wanaitaga michelini. Na kama madungurushi dungurushi huko. Yaani shingo yako ni nzuri mno ukija katika upande wa masikio.
Umeanza kunijaza.
Hakuna bwana, wewe una masikio ya kuvaa heleni bwana. Yaani unajua nini mchumbangu? Kope zako sasa. Kope zako yani ile ukifanya hivi pap pap. Yaani kama mafuso au magari yale mabasi ya mikoani naonaga wanaulizana hivi, wanawashiana zile dim light zile kuulizana vipi kuna traffic? Hakuna traffic, kuna traffic, hakuna traffic. Ndio kope zako zinafanya pap pap. Yaani ukiwa dereva kama unaendesha basi la mkoani, wala uwashi taa unafanya hivi. Ukiwa wangu mzuri. Alafu hapa nilipo mwenzako nikizungumza najisikia hamu hamu
Na mafani.
ya kunywa chai. Mimi nakupenda wewe mwenzio. Vidole vyako sasa. Aisee. Nakupenda sana.
Yaani kaka, nashukuru sana Mungu mpaka hapa tulipofikia majibu ya barua I say yamenipa faraja kubwa sana kwa kilichoandikwa katika hii barua.
Ndio.
Yaani tumepita.
Umeona?
Ni jambo la kushukuru.
Nimeona swala la mkajo wa bibi na nimeona swala la shuka la mama na nahisi hivyo vitu ni vya kawaida kulingana na mila za Kiafrika zetu za Kiafrika. Lakini kikubwa sana nilichokiona kuna swala la 500. Pesa ya mahali. Sasa nitaka nikuulize Bwana Nzunda, umejipangaje na hiyo pesa ya mahali 500,000? 500,000 hiyo wewe unaweza ukaiona ndogo. Lakini kwa asiyekuwa nayo ni kubwa. Kwa mwenye kuwa nayo ni ndogo. Je, wewe umejipangaje kwa hilo?
Bwana Mshenga, kama ulivyosema ili swala la 500,000. 500,000 sio pesa ndogo kama huna, lakini kama unayo ni pesa ndogo. Mimi ni kutoe hofu, hii pesa itapatikana. Wewe uniachie muda tu, ndani ya siku mbili hizi tatu niitafute hii 500,000 tuweze kuipeleka. Kwa sababu unajua bwana, mimi mwenzako nina hamu na nina haraka ya kuoa. Yaani ninavyotaja hili neno kuoa najisikia hamu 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 kabisa ya kuoa. Kwa hiyo lazima mimi ni force niipate hii 500,000. Na chengine bwana, nikushukuru sana bwana Mshenga, jinsi ulivyopambana kuingia katika ile familia ya kitajiri. Wewe unahitaji sifa bwana.
Haikuwa rahisi. Kwa sababu yule mzee tunaelewana hapa kijijini, mzee mwenye heshima. Vile vile na mimi tunaelewana sana kwa sababu vile vile na mimi naheshimika hapa kijijini.
Ni kweli.
Kwa hiyo nilivyoingia nikamweleza, akaona busara zangu. Haikuwa rahisi mtu kumuingilia ovyo ovyo, lakini mimi kwa mimi na yeye akaonekana kwamba anikubalie kwa haraka sana. Kwa hiyo swala hilo ondoa shida.
Basi hili jambo sio la kulikawiza sana, ni kujiandaa tu. Wewe kama mshenga wangu unatakiwa upate suti safi na mimi nipate suti safi, ili hata tukiingia katika familia ya kitajiri pale wote tumependeza, tuna suti zetu siku ya harusi.
Hilo lisikupe shida.
Na kitu kingine bwana Mshenga, ninachokuahidi kwa huu msaada ambao umenipatia mimi mpaka nachukua jiko pale naoa katika familia ya kitajiri. Kwa sababu na mimi sasa najiona kama tajiri. Kwa sababu nikishaoa yule, kwa mfano hata mzee akifa na mimi sinalisi mali, na kuwa nimelisi kupitia mwanae.
Wewe si mtoto tayari.
Nimekuwa mtoto tena wa familia. Ni hivi, Mungu akinijalia nikipata mtoto wangu wa kwanza, namuita jina lako bwana Mgaya.
I see. Wewe Mgala? Wewe. Asante sana.
Bwana Nzunda. Bwana ndugu yetu umetuita kama ndugu zako, umesema kuna jambo nataka kuongea na sisi. Mimi naona ungeongea tu na sisi tukae tukijua bwana nini ambacho anataka kutuambia ndugu zako.
Manake tumekaa tunaangaliana hadi tunakaribia kufanana kama yai.
So kama mayai, kama nani matango.
Sio matango. Vinavyofanana zaidi ni kalimati.
Ni chapati.
Sio chapati. Chapati anaweza akakosea msukumaji.
Moja ikawa kubwa, moja ikawa ndogo.
Ni ndala sasa. Ndala. Ndala.
Rafiki zangu kwanza niwapongeze, mmenizika nikiwa hai. Mimi rafiki yenu nimejipanga na nimeona niwaite rafiki zangu kwa sababu ile jambo ninalotaka kulifanya siwezi kulifanya peke yangu, nahitaji tushirikiane. Mwenzenu nataka kuoa.
Wow, hongera sana.
Yaani ndugu yangu, kati ya siku ambazo umeongea point, leo umeongea point. Yaani umenifurahisha.
Unajua Bwana Nzunda, hata dini yenyewe inazungumza kwamba mtu anapofikia umri wa miaka 18 na kuendelea anayo ruksa ya kuoa, au sio?
Ndio kaka.
Sasa wewe umeshatimia umri wa miaka 18 na zaidi, ni mtu mzima sasa hivi.
Nini kweli?
Na shemeji yetu unaye karibuni miaka 4. Kwa hiyo hii ni faraja kwetu, hata kwa huyo mwanamke pia.
Kwa kweli wewe.
Ni faraja kwao mpaka kwenye familia yao. Kwa sisi kwa hili bwana tunakupongeza sana. Tuko pamoja.
Zunda, kudumu na mwanamke kwenye mahusiano ndani ya miaka 4 sio jambo dogo.
Kweli kabisa.
Hivi atajisikia furaha gani pindi mtakapokuwa pamoja rasmi kwa kuhalalishwa?
Hapana. Hapana, mimi simuoi Hadija. Mimi namuoa Fatuma Mtinda, binti ambaye ana wasifa wake hapa katika tarafa yetu. Kijiji hiki nani asiyojua bwana kwamba Fatuma Mtinda ni ukoo wa aina gani? Unajua unapotaka kuoa lazima upwende. Unaoa familia ambayo kidogo kuna unafuu wa maisha. Namuoa Fatuma Mtinda.
Wewe usinipige pige.
Bwana wewe, ndugu yangu, wewe jamaa unapotea
Hapo ngoja nikwambie kitu kimoja. Duniani kuna lazi hizo. Kuna lazi ya baba, hiyo haina nguvu sana. Kuna lazi ya mama, hiyo skangaga hiyo. Alafu kuna lazi ya mwanamke. Wewe unapata lazi ya mwanamke. Mimi nakwambia kia Mungu tena.
kabisa.
Kwa hicho ambacho unakifanya.
Sasa wewe, kwa wewe mwanamke ukipata radhi, ujue kwetu si unakosa ladha.
Mimi kwa upande wangu nizungumze kwa upande wangu, kwa akili yangu timamu. Sawa bwana, Mimi hapo sikungi.
Hata mimi mwenyewe siko naye.
Alafu bwana Nzunda, huyu mwanamke umeishi naye karibuni miaka 4. Leo unafikia kumsaliti, unataka kuoa mwanamke mwingine, si Fatuma, si nani huyu. Wa nini?
Ebo? We mwanamume kabisa rijali unaniuliza mimi nataka kuoa mwanamke wa nini? Hujui kazi ya mwanamke? Sasa nasema
Muoe huyu shemeji yetu wa kwanza sasa.
mimi sipangiwagi cha kuposti. Nasema hivi, mimi nimewaita kuwapa taarifa kama rafiki zangu. Msimamo na maamuzi nayafanya mimi mwenyewe kwa sababu mimi ndo muoaji na mimi ndio nitakayeishi na mwanamke. Mtake msitake, mimi namuoa Fatuma Mtinda. Full stop. Sitaki ushauri, sitaki kushauriwa. Nitapiga mtu, sitaki kushauriwa.
Kwa nini ulituita sisi?
Nimemaliza mimi.
Oya oya oya. Oya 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 oya. Mtinde.
Mmemuelewa huyu jamaa? Umemuelewa?
Anapata radhi ya mwanamke.
Miaka 4, miaka 4 tunamwacha.
Oya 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 Nzunda.
Nini? Nini? Nini?
Mbona una hasira sasa ndugu yangu? Punguza jazba mwanangu. Punguza jazba. Shuwaya shuwaya kwa maana ya kidogo kidogo. Ayuha ndio. Samahani, nimetoka kule mkuku mkuku kama bata, nimekuja kukuwahi wewe huku kwa sababu nataka kujua nini hasa na ni kipi kisa na mkasa kilichokushawishi mpaka wewe ukataka kuchukua maamuzi ya aina hiyo. Nimeona pale tuwezi kuelewana kwa sababu umeondoka na jazba. Alafu nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu kibaya kama kufanya maamuzi ukiwa na hasira. Umeona? Nilivyoona kule mimi naye hatuwezi kuelewana, nimekuja huku tuyajadili kama baba na mama. Umenielewa eh? Au kama awala na mume.
Baba na mama nani sasa kati ya mimi na wewe? Mama nani, baba nani?
Hayo tuachane nayo kwa sababu yatazua hasira zingine, tutashindwa kuelewana. Ibaki hivyo hivyo mume na kimada. Ibaki hivyo hivyo. Niambie nini hasa kilichokusibu?
Ni bora wewe umetaka kujua kibusara zaidi kuliko mtu ambaye anakushutumu pasipo kujua wewe unalenga nini. Kuna maneno ya wana psychologically wanasema kwamba maamuzi magumu ndio utajiri wako na uoga wako ndio maskini wako. Sasa nikikuleta katika pointi hiyo, na kuna kauli nyingine ambayo inatumika sana, wanakwambia ni heri ukosee kujenga ukuta, utaubomoa hata ukiwa wa ghorofa 4, utalibomoa lile ghorofa, utajenga ukuta mwingine, kuliko ukikosea kuoa. Jambo la kuoa ni jambo kubwa sana na ni jambo la kiimani. Hicho kimenifanya nikae nifikirie niweze kulisummarize hili jambo kwa umakini kabisa bila kushawishiwa na mtu. Hata nikitaja haya majina Hadija na Fatuma, we mwenyewe unaona kuna utofauti wa haya majina.
Kivipi?
Yaani utofauti wa Fatuma na Hadija ni kwamba Fatuma kwao kidogo maisha yako vizuri, mboga saba, hata ukipata bahati ya kuona chakula ambacho wanakula wao, hapa kuna bakuli ya nyama, hapa bakuli ya samaki, hapa nini. Yaani ni msosi wa drums, anapiga pale, anaipiga kule, anakuja anaigongea hapa, akipiga ile kikomba mchuzi, akikombea kwa hapa. Maisha ni mazuri, tofauti na Hadija. Hadija kama sisi.
Wewe baba, kwa mujibu wa hayo maelezo yako, tilipu za mjini ndizo zilizokuharibu. Vijana wa mjini ndio wana maisha ambayo wewe unayataka uyaishi. Wenyewe kule wanaita slidation. Yaani wana slide. Yaani wanamwagia povu katika marumaru. Wanateleza. Anateleza. Wanataka kulelewa. Kwa hiyo yale maisha ndio unataka uishi wewe, na kilichokuharibu sio kingine, ni safari safari zako za iende irudi. Mjini na huku, mjini na huku.
Kwa hiyo mwanangu, nimekuelewesha, unaniona mimi sina akili, si ndio?
Wewe una tamaa.
Mimi nina tamaa.
Yaani wewe sasa Fatuma unamuoa kwa sababu ya tamaa zako za kutaka mali, sio kwamba unampenda.
Sasa kama mimi Fatuma namuolea tamaa, basi Hadija muoe wewe.
Yaani wewe mwanangu unaniambia mimi ni muoe Hadija?
Ndio.
Unaniambia sasa Hadija mimi si shemeji yangu, mbona unanivunjia heshima mwanangu?
Sio kukuvunjia heshima mwanangu, nitakuvunjia hadi kabati.
Au sio?
Heshima ndogo haitoshi.
Kwa hiyo wewe unajiona bingwa yani.
So bingwa, mimi championi.
Au sio? Unanichukulia baridi.
Baridi baridi barafu.
Kwa sababu gani unaniambia vitu vya ajabu vya kijinga kama kumbe wewe mpumbavu nilikuwaga sijajua eh?
Acha.
Mimi mwanaharakati napigania penzi lako, harakati zangu zinaniponza, unakuja unaniambia mimi ni muoe shemeji yangu. Kosa langu mimi liko wapi? Mungu Baba, mimi nimemkosea nini? Huku harakati mwanaharakati wa penzi lake mimi ndo nanishutumiwa hivi? Unanishutumu hivi kwa sababu ya kuwa mwanaharakati wa penzi lako? Kwa nini unanifanyia hivi Nzunda? Kumbuka tulipotoka, kumbuka ulipotoka na yule mwanamke.
Wewe unakuja unaniambia nimuoe mimi kweli? Nzunda, unafikia hatua ya kuniambia mimi nimuoe Hadija? Ha! Alichonifanyia akikubariki fil dunia wal akhira. Kandhalilisha. Wewe leo yule bwana Nzunda anakuja eti ananiambia mimi eti oh, kama unamuonea huruma sana wewe Hadija, muoe wewe.
Wewe unakwambia hivyo?
Mimi nimuoe shemeji yangu, namuoaje mimi shemeji yangu?
Anachanganyikiwa basi.
Wewe kuweza, wewe kuweza. Wewe kuweza.
Nani aweze vitu kama hivyo?
Hamna anayeweza.
Sasa yani yule jamaa sijui kapagawana nini kwa yule mwanamke jamani.
Ila kuna kitu kimoja niwaambie rafiki zangu. Unajua wanawake wa siku hizi wanapenda sana kuwaloga wanaume. Yule atakuwa kalogwa.
Inawezekana hiyo eh?
Na mimi nimeamini kweli ya mambo yapo kwa sababu mchizi kashikwa yani.
Ndio kashikwa na Dr. Shika. Ndio yule kashikwa kwa sababu haiwezekani achanganyikiwe kama vile. Yani kapagawa, hataki kusikiliza la mwadhini wala la mnadisala. Ni kitu ambacho hata mimi kinanishangaza kwa sababu yule bwana sio akili yake ile.
Yule bwana haelewi. Kwa sababu mimi mwenyewe nimejaribu kuongea naye kwa kina sana, lakini haelewi, amekuwa mgumu kama chuma cha reli. Nimeshamwambia ndugu yangu, huyo Hadija ndio umetoka naye mbali.
Hadija akatoka naye mbali kweli kwa sababu hajaanzia kijiji hiki. Walianziaga Machame, nakumbuka alinihadithia kutoka Machame wakaenda Kigoma, Kigoma Tabora. Zipo karibu karibu, walivyotoka Tabora tena wakarudi Kazula Mimba. Kazula Mimba wakaja Dodoma, Dodoma Moro, Moro ndo wamekuja katika kijiji chetu hapa. Kwa hiyo kiukweli wametoka mbali.
Waswahili wanasema uliokota naye kuni ndio akota naye moto.
Ndio utakaota naye moto.
Lakini haelewi, kamng'ang'ania Fatuma na yule kuna jambo lake anataka, sio bure.
Hiyo pia inawezekana. Hiyo pia inawezekana. Kwa sababu yule sisi tunamjua A to Z, au sio bwana? Tunamjua rekodi zake, tunajua kila kitu. Sasa iweje leo awe hivi? Kuna kitu hapa kama tunavyosema hapa. Sasa mimi nataka niwaambie kitu kimoja wanangu. Mimi nimedhalilika, au sio? Kwa kama mwanenu nimedhalilika, mimi sidhani kama nyinyi mtakuwa upande wa swala la mimi kudhalilika.
Kama umedhalilika wewe, maana tumedhalilika sisi wote.
Kwa sababu wote sisi si wapingaji.
Kwa ujumla wote tumezalilika sisi.
Katudhalilisha wote kwa sababu kila siku sisi tunamwambia. Sasa iweje tunavyomwambia kila siku kama tunampiga mbuzi gita?
Amuzi gani ambayo unataka kulifanya wewe?
Kwa hiyo mnataka kuniambia hapa hamna Iskarioti hapa.
Hapa hakuna askari yote.
Yuda hamna hapa.
Hamna Yuda hapa.
Ayuda
Au sio? Wote sisi wamoja, au sio?
kitu kimoja wote sisi hapa.
Mna uhakika yani?
Mia kwa mia.
Poa, rudi hivi mwanangu. Huu hapa mstari mnauona wote.
Tunauona?
Uko wazi wazi huo mstari unaonekana. Kama niwarudishe nyuma kidogo. Kama mnakumbuka zamani ilikuwa watoto wakitaka kupigana, mmoja anachukua mchanga anamwambia mwenzie puta na anapewa mwingine puta, au sio?
Kwa unataka tupigane hapa.
Haya mambo ya utotoni hayo.
Sitaki tupigane. Sitaki tupigane. Hii leo naleta utofauti kidogo.
Unamaanisha nini?
Baada ya kuputa yule mtemi alianza kuputa, anachora mstari afu anamwambia mwenzie kama wewe kidume kweli vuka. Au sio eh?
Swa?
Kwa mimi huu mstari nimeuchora sio kwa maana ya kuvuka kwa ajili ya kupigana. Huu mstari nimeuchora hivi tuuvuke kama kuonyesha kwamba tuko pamoja, yani hakuna mnaa.
Okay, hapo nimekupata.
Hapo mimi nimekuelewa.
Umenielewa?
Mimi nimekuelewa.
Tumeelewana vizuri yote.
Tuko pamoja.
Mimi naanza, sikubaliani na swala la bwana yule kumuoa Fatuma. Kwa hiyo mimi ninapingana naye kwa sababu napingana na swala la yule bwana kumuoa Fatuma.
Ha, kama ndio hivyo, hata mimi navuka.
Sasa kuna nani anakubali? Hata mimi mwenyewe navuka.
Mimi jamani nipingana naye tangu siku ya kwanza alipoleta jambo lake.
Kwa hiyo tumekubaliana wote wamoja.
Wote pamoja.
Wote sisi ni wamoja, nia yetu moja, lengo letu moja,
Dhamira yetu
Moja.
na tupo
Pamoja.
Nia tunayo, uwezo tunao na nguvu tunazo.
Uwezo tunao, nguvu tunazo.
Na yule bwana kuoa.
Wapingaji oye!
Oye!
Wapingaji oye!
Oye!
Freedom is coming.
Coming tomorrow.
Safi mambo.
Safi.
Za nyumbani.
Salama, sijui wewe.
Kwema.
Kwema.
Karibu.
Asante.
Ndio.
Mzunda mpenzi wangu, mbona uko kimya?
Umebadilika sana, umekuwa tofauti na mwanzo. Nini tatizo? Nakupigia simu hupokei, na kutumia SMS haujibu. Nini tatizo?
Wewe bwana, unajua kuna vitu mimi navifuatilia bado havijakaa sawa katika siku mbili tatu hizi. Katika masuala yangu ya biashara mambo yangu yameyumba kidogo. Sasa wewe unakalili, unataka kuleta mapenzi ya form 4, mapenzi ya watoto wa darasa la 7 mpaka form 4. Kila saa tukikaa tunatumiana vimeseji message, baby umekula, baby. Kwa hiyo wewe ukituma message ukiona mimi sijajibu ni mambo tu yamekuwa yamenitinga. Wewe bado unataka kuleta mapenzi yale ya kizamani ya kupigiana simu. Kata wewe basi, kata wewe, kata wewe bwana. Lazima ujue sisi ni watu wazima. Na sasa hivi mimi hata nisipojibu message yako haimaanishi kwamba wewe sio mpenzi wangu. Bado sisi ni wapenzi na mambo yako vile vile ni mambo ya kutafuta pesa. Tuna jukumu kubwa sana mbele yetu. Kila mtu anatakiwa atafute maisha. Kwa mimi nimechanganyikiwa, siko sawa na masuala yangu ya kibiashara.
Sawa, lakini ungeniambia ili nijue nini tatizo.
Sasa nikwambie nini wakati nakwambia kwamba mimi niko bize bize masuala ya kutafuta hela? Na nikajua nikikutana nitakwambia. Sasa nikwambia kwenye simu. Kuna vitu vingine kwenye simu huwezi kuongea na mtu mkaelewana masuala ya hela.
Sipendi kukuona katika hali hiyo. Katika biashara zangu za matunda kuna pesa ambayo nimepata, nitakupatia ili uongezee katika biashara zako.
Hapo sawa. Hapo sawa. Bei gani unataka kunipa hiyo pesa? Nijue. So niseme tu hapo sawa. Ni bei gani?
100,000.
Kama 100,000 sawa, kwa sababu nilikuwa na shida kama ya 500,000 hivi. Kwa hiyo mpenzi wangu, najua sisi ni wapenzi bwana wa muda mrefu. Cha kukutoa hofu mimi hata ukiniona nipo kimya. Ukimya wangu haumaanishi kwamba mapenzi yameisha kwako, bebi wangu. Mapenzi yako pale pale, isipokuwa tu ni vitu vya kutafuta pesa. Hiyo 100,000 unanipatia lini kwanza?
Hata baadaye.
Sio hata baadaye, niambie baadaye. Tukitoka hapa tunaenda kuchukua hiyo 100,000.
Baadaye.
Basi sawa mpenzi wangu. Mimi ni mpenzi wako wa milele, amina. Sio umeshanielewa bwana? Tuko pamoja kabisa. Hivi vitu vidogo vidogo vya ubize ni kujielewa tu kwamba kila mtu ana majukumu gani. Wakati unatokea kule nikaanza kusikia harufu yako. Nilivyofanya hivi nikaisikia harufu yako winji winji. Yaani imenijia nzima nzima. Nimekumisije? Yaani nimekaa hapa najisikia hamu hamu. Najisikia hamu hamu kweli. Hebu twende ndani bwana. Hebu nifuate ndani bwana. Jua kali hili bwana. Hata mvua hata inyeshe hata kidogo. Ah, bwana Mshenga.
Zula.
Yeye bwana.
Vipi?
Sasa kidogo.
Karibu.
Asante sana. Naona ulikuwa unatoka sasa.
Ulikuwa unatoka vipi? Mbona umekuwa uonekani? Zunda. Hivi ni kitu gani unanifanyia? Mpaka sasa hivi ulisema siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nitakuwa niko hapa. Hivi leo mimi nitaonekanaje mbele ya yule bwana? Na yule bwana unajua yule bwana ana mambo kama hayo. Unapoenda kwamba umefika kwake, umeomba kitu, lazima amekusikiliza. Sasa alafu baadaye unaonekana chenga chenga. Unataka mimi nionekaneje hapa kijijini? Haiwezekani. Au kama hili swala la kuoa limekushinda rafiki yangu, tuliache, si lazima uoe.
Ah, bwana Mshenga. Nadhani mara mwisho tulizungumzia ile 500,000. Kama tulivyosema siku zile kwamba 500,000 sio pesa ndogo kama unayo, kama huna ni nyingi. Kwa hiyo katika kuitafuta hiyo 500,000 ndo maana ukauona huu kimya ati. Lakini mimi bwana, mimi sio kijana muhuni. Na nia yangu iko pale pale. Na leo imekuwa kama kitu cha kheri wakati unanipigia wewe simu, mimi nilikuwa nina safari ya kuja huko. Hivi ukimya ulivyouona siku mbili tatu nilikuwa naihangaikia hiyo 500,000. Ila kwa habari nzuri, mimi sio mtu wa maneno maneno bwana, mimi ni mtu wa vitendo bwana. Mzigo huu hapa mheshimiwa.
500,000 yeye.
Yaani sio tano tupu, taslimu. Mimi bwana sio muhuni. Nadhani wewe mwenyewe unajua hapa kijijini nani aliyofaulu darasa la 7 kwenda kusomea form 4 mjini.
Hapo sawa. Mimi nitaka sasa kujifikiria, yani ndugu yangu Zunda, wewe unanifanyia vitu kama hivi?
Ndio ndio.
Sasa mimi ningeonekanaje hapa kijijini? Au unataka sasa nianze kuvamiwa nipigwe mzee kwamba ajiheshimu mzee?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Eh bwana, mimi nashukuru sana.
Ndio.
Sasa
Manake bwana nimekukabidhi hela hapa, labda kuna mtu katuangalia alikuwa anakudai 500,000 baba, sio hela ndogo. Kaja akakunyang'anya mbele yangu, sitakuelewa. Mimi nataka kuoa bwana. Wewe kuoa. Mvua ikinyesha usisikie bwana. Ndio bwana mkubwa.
hapa sasa Kuna sehemu nilikuwa naelekea hapa, kama itakuwa vizuri tungeongozana sama.
Ndio ndio.
Sasa naomba nikuulize kitu kingine.
Sawa sawa.
Unahitaji twende kuoa lini?
Kwa jinsi hamu hamu ambayo niko nayo katika swala hili la kuoa, nilikuwa natamani iwe hata kesho kutwa, ila najua haiwezekani kwa sababu watu wanatakiwa wajiandae. Mimi kama muoaji, kwa sababu mimi ndo mpangaji mkuu, nimepanga miezi miwili.
Lakini miezi miwili mbona ni karibu sana?
Kwa sisi ambao tunataka kuoa miezi miwili, baba mbali, miezi miwili ni mingi sana. Wao wana nafasi ya kujiandaa. Miezi miwili mimi naona inatosha kabisa kuandaa masuala yangu ya suti na vitu vingine vya michele michele, kuna kombe au sio? Kuna ile mwali anakula solo na manyama nyama. Vitu kama hivyo, au sio bwana?
Mimi kama ndo hivyo, mimi sina tatizo. Isipokuwa nimesimama pale pale.
Sawa sawa.
Sihitaji tena chenga.
Katika hili tena kikwazo kigumu ni hiyo 500,000. 500,000 tumeshapata. Kilichobakia ni masuala ya kula tu. Kiimani hapa nilipo hata sasa hivi mimi naoa bila kula, bila vigelegele na ndoa yangu inaswi. Au sio bwana?
Lakini okay, kama uko tayari sawa. Bwana, mimi nilikuwa natoka na sehemu yangu naenda, basi tunaweza kuongozana.
Hamna shida. Na uzuri kiti nimekitengeneza. Kiti cha kwenye baskeli.
Naweza kuipakia?
Kwa nini siweze bwana? Kwa nini siweze kupakia? Panda bwana. Wewe hutaki kutembea kwa mguu bwana. Wewe panda bwana, usijali kabisa.
Bwana.
Haya haya.
Shemu Abdullahi.
Bin Abdul Muttalib.
Vipi lakini?
Safi. Ehe, Bi Khadija.
Siku hizi sikuoni kabisa, wala kuja kunitembelea unitembelei. Kweli Shemu, ndio tunavyoishi kweli?
Sasa hivi tutakuwa ni mambo mengi, si unajua tena wataalamu wana sayansi ya wana biolojia ya mwili wanasema usipoichosha akili ukiwa kijana utautesa mwili ukiwa mzee. Kwa hiyo sasa hivi tumekuwa ni watu wa pilika pilika na kuhangaika kwa ajili ya kuhakikisha njia ya kwenda chooni haiyoti nyasi. Kwa hiyo tunajituma sana. Unaona? Kwa hiyo ndio hicho kinachochangia tusionane, kazi zimekuwa nyingi. Umenielewa vizuri sijui?
Haya sawa.
Lakini nani, samahani basi kidogo kuna kitu nilitaka nikuulize.
Kitu gani tena?
Hivi haujasikia kitu chochote ambacho kinabamba katika kijiji hiki?
Kitu gani tena?
Yaani watu wa mjini wanasema kinacho trend, yani kinacho take over, hit, kinacho hit.
Ndiyo nimesikia.
We umesikia vipi aje?
Tena kinanikera na kinaniumiza sana.
Yaani umejuaje juaje nani aliyekusikilizisha hicho kitu?
Ni kuhusu rafiki yako Nzunda. Amebadilika sana. Nikimpigia hapokei simu. Amekuwa tofauti na mwanzo. Sielewi ni nini tatizo, yani amebadilika kabisa.
Ndio hicho?
Ndiyo.
Sawa. Unajua sisi tumekuwa watu wenye shughuli nyingi kama nilivyotoka kukwambia hapo awali. Kuna gorofa linajengwa hapo la yule nani yule Mzee Saidi yule. Yule sasa anajenga gorofa. Kwa hiyo wanasema zege halilali. Kwa hiyo mimi na yule bwana tumepata tenda kuwapandishia mafundi zege kule juu, mafundi wenyewe wenyewe. Kwa hiyo kila siku tunakuwa tunafanya hiyo kazi, ndio inayotuweka bize, inayotubezishisha. Ndio maana umeona kimya, hata yeye anakosa hata huo muda wa kuja kuongea na wewe, kuenjoy na wewe. Ni hivyo kwa sababu ya mihangaiko na mishughuliko ya kila siku katika jamii ya kujenga gorofa la kwanza katika kijiji chetu. Ni hilo tu kusema kweli, hata ana
Lakini ukae naye uongee naye umshauri. Kama kuna tatizo basi uweze kuniambia.
Sawa, nitajitahidi kumshauri na kama nikishindwa mimi nitampeleka Angaza, kwa sababu kule wanatoa ushauri na saa kwa ajili ya kuangalia. Yaani unapewa ushauri na saa kwa ajili ya kuangalia muda ambao umepewa huo ushauri. Kwa hiyo nitajaribu mimi, nikishindwa nitampeleka huko. Mimi mwenyewe amenipa hii, niliendaga miaka 3 iliyopita na saa zao zinadumu. Yeah.
Kwa hiyo nitajaribu kuongea naye hilo, ikishindikana nitampeleka huko.
Ah, nakutegemea sana. Ngoja niwahi mizunguko yangu.
Sawa, unastahili kunitegemea kwa sababu mimi mwenyewe nilisomaga jitegemee. Kwa hiyo haitoshangaza kunitegemea.
Ndugu zangu, leo nimewaita, sina maneno mengi sana na sitaki mambo yawe marefu kwa sababu kila mtu ana shughuli zake za msingi. Lakini nikasema nije niwape mchapao ambapo hapa nilipofikia. Swala langu la harusi liko pale pale. Kwa hiyo nimewaita kuambia kwamba swala la harusi liko pale pale na ratiba iko vile vile ya harusi.
Hapa Nzunda.
Hebu ngoja, hebu wewe.
Kwa hiyo utaratibu ndio unakuwaje?
Ni kuoa. Utaratibu ni wa kuoa.
Yaani namaanisha hivi, utaratibu wako ni umeupanga vipi?
Sasa hapo ndo umeuliza vizuri. Maana kuniuliza ratiba yako ni nini? Ni kuoa. Utaratibu labda tukizungumzia ratiba nimeipanga baada ya miezi miwili ndio yatafanyika masuala ya shughuli. Kwa shughuli kila mtu ikae katika kichwa chake kwamba baada ya miezi miwili ndo tunafanya shughuli.
Sunda. Hivi unavyoona wewe ndani ya miezi miwili hapa na hali yetu tunavyoiona hapa. Tuna nia kwa kuchangia kwenye harusi yako hapa ikiwa kama rafiki yetu, lakini tutashindwa kutokana na hali ya uchumi tulikuwa nayo. Kwa hiyo tusogeze mbele hata miezi 6 au miezi 7 mbele ili tukafanya na sisi yani tukajumuika pamoja yani. Yaani tukawa tuna furaha na wewe. Hebu tupeke mbele kidogo hata miezi 6 hata miezi 7. Sisi tutajitoa kwa hali na mali.
Wewe hapo?
Naomba nisimame.
Kaa hapa, mambo ya kusimama ndo sitaki.
Usimame hapa darasani ndugu yangu, wewe usiongea tu anakusikia.
Nilitaka nisimame wima mnione wote.
Kwa hiyo unanisimamia.
Basi mimi hapa nilitaka niseme hivi. Huyo hapo alichokisema huyo Mugu ndo hicho, yuko sahihi huyo. Yaani Mugu hata haina jina lake unaona kabisa ukiweka neno eni unapata Mungu. Lakini ili kumtofautisha na Mungu ndo tukaitoa ile eni ili iwe Mugu, usimpuuze.
Kwa hiyo anaonekana ni mtu makini sana.
Makini kuliko Job.
Rafiki zangu, kitu ambacho hamkifahamu kwa mtu ambaye anataka kuoa, yani anatamani aoe hata leo. Hiyo yenyewe kuweka miezi miwili nimeweka tu kwa sababu kuondoa lawama, watu waweze kujipanga na vitu vingine. Lakini muulizeni mtu yoyote ambaye yupo katika mbio za kuoa, miezi miwili pia naiona mingi sana. Miezi miwili naiona ni mingi mno. Na kama mtu ana nia ya kukusaidia, atakusaidia ndani ya miezi miwili. Hata uweke miaka 5, kama mtu hana nia ya kukusaidia, hata kosa sababu. Kwa aliyokuwa nacho atatoa, asiokuwa nacho basi. Siwezi mimi kumlazimisha mtu atoe wakati hana, atatoa nini? Atatoa nini wakati mtu hana? Kwa ndugu zangu, tujiandae shughuli na ratiba iko vile vile. Ni miezi miwili tunafunga harusi. Nadhani nimeeleweka tu, nimeongea kwa Kiswahili tu fasaha, sijataka kuongea Kiingereza.
Alikuwa scout.
Bwana ndugu yangu, uliwahi kupitia jeshi ni? Mara umekuwa na amri kama mjeshi.
Anaishia kupita njia yao wakati naenda stendi kupanda basi.
Kwa hiyo una zile chembe chembe zao zile.
Jamani, shughuli hii labda niwaambie, mwenyekiti wa shughuli ni mimi mwenyewe bwana harusi, katibu wa shughuli hii ni mimi mwenyewe bwana harusi, mtu wa mapishi ni mimi mwenyewe bwana harusi, mapambo ni mimi mwenyewe bwana harusi, muoaji ni mimi mwenyewe bwana harusi, mambo ya kuunganisha ndoa ni mimi mwenyewe bwana harusi.
Ika.
Na MC utakuwa wewe mwenyewe.
Bwana harusi
Oshe hapo hamna.
Kwa hiyo kuna maana gani ya kutuita sisi?
kuwapa taarifa. Finishing.
Nzunda mpenzi wangu, nafurahi sana kwa hatua ambayo tumefikia mimi na wewe. Uko tofauti na wanaume wengine hapa kijijini. Wewe uliponitaka mimi, ulienda moja kwa moja nyumbani. Lakini wanaume wengine walikuwa wanataka tu kunitumia mimi kingono. Nakupenda sana Nzunda.
Fatuma, mchumba wangu, kama ulivyosema, ni kweli kabisa mimi niko tofauti na wanaume wengine. Na mbali kuwa tofauti na wanaume wengine, pia namuogopa sana Mungu. Ni watu wengi katika jamii ya sasa hivi, baadhi yao wanakosea sana. Wanapotaka kuoa wanajihusisha na masuala ya uzinifu, alafu baadaye wanakuja wanaoana. Hilo jambo mimi nililikataa kabisa katika maisha yangu. Nilisema mke wangu ambaye ninotaka kumuoa Siwezi kufanya hicho kitu mpaka nikamilishe taratibu zote nioe. Ndio maana hata leo ulivyoniambia kwamba tukaongelee ndani nilikataa, kwa sababu tulikuwa tunakaribisha vishawishi. Tungeingia ndani tungekuwa tuko watatu. Tungekuwa niko mimi na wewe, huyu watatu angetushawishi tufanye kitu kibaya. Kukutoa hofu tu, mke wangu mtarajiwa. Eh bwana, wewe ni mke wangu mtarajiwa. Nikizungumza na wewe Fatuma, najisikia raha sana. Fatuma, nakupenda sana mchumba wangu.
Hata mimi nakupenda sana Nzunda.
Huyu Nzunda kaenda wapi? Nzunda! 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 Nzunda!
Ah, mchumba wangu. Mimi naona mpaka hapa nilipofika nimekusindikiza pa kutosha.
Nashukuru.
Au sio? Basi uangalie huko barabarani.
Nashukuru eh.
Sasa ukanisalimia na baba eh. Uangalie bwana pikipiki huko. Haya haya. Mke wangu hilo mtarajiwa. Hey.
Vipi Nzunda?
Poa.
Nimekutafuta njia nzima sikuoni. Ulienda wapi?
Mimi nimekosa nini mimi?
Nimetoka nyumbani nimekuta viti viwili na wewe haupo.
Ah, viti viwili nyumbani. Asubuhi mimi nimeamka kabisa, nikasema nioge, nimeingia ndani nimeoga. Nilivyooga nikasema nichukue mafuta ya kujipaka ili nitoke niende kununua mafuta taa. Natoka pale mlangoni nikakutana na rafiki yangu katoka mjini, ndio maana ukakuta vile viti viwili, tukawa tumekaa pale tunasoma magazeti, kaniletea magazeti ya Champion ya michezo. Sasa wakati namsindikizia hivi, akapitia kwa huku, kazungukia kwa huku,
Tuachane na hayo.
kwa huku.
Tuachane na hayo. Unajua Mzunda, siku hizi umebadilika sana. Umekuwa kama mimi sio mpenzi wako, haunijali, haunithamini. Nini tatizo?
Wewe bwana unalawama sana bwana wewe. Yaani wewe kila tukikutana ni lawama lawama tu. Hakuna hata siku moja tukakaa tukazungumza vitu vya maana. Mimi nimekwambia siko sawa kipindi hiki, kuna mambo yangu nayafuatilia, kuna vitu mimi vya kibiashara havijakaa sawa. Wewe ukiniona ni kulalamika tu, ni kulalamika. Sijui ukoje wewe. Ah.
Sawa, lakini ni kipindi kirefu hatujakaa tukajadili kuhusiana na masuala yetu ya mahusiano. Basi twende nyumbani tukayaongelea hayo.
Adija, hivyo uko sawa kweli wewe? Saizi mchana muda wa kwenda kufanya biashara tukakae ndani tuzungumzie mahusiano. Wewe biashara umemwachia nani saizi? Saizi mimi mwenyewe hapa unavyoniona naenda kubadilisha hizi nguo, natoka naenda zangu kutafuta masuala ya hela. Hayo masuala tutakaa tutazungumza tu, nitakutafuta muda wowote. Mbona unakuwa hivyo lakini?
Ndio maana nakwambia umebadilika, si unaona sasa?
Bwana hebu sikia bwana, usitake kunichanganyia vitu bwana. Umenielewa vizuri? Wewe mimi nitakutafuta, tutakaa chini tutazungumza bwana. Hebu niache. Mimi sasa hivi hapa kichwa changu kimeshapata moto. Kuna vitu vikishakamilika nitakwambia. Ubize unaouona kwa ajili ya hivyo vitu nitakwambia, tutakaa chini tutazungumza. Hebu niache basi. Mbona mwanamke wa vipi bwana? Ah, wewe hata siku moja hakuna tumekutana tuzungumze vitu vya maana. Lawama lawama lawama. Sijui umeumbwaje wewe. Ah, mimi mpaka nachoka bwana. Mimi nachoka kabisa yani. Ah. Wewe mtu lawama tu, lawama tu, mwanamke gani una mapenzi, lawama lawama tu. Sijui umefunzwa vipi bwana wewe.
Lawama tu mtu kukaa wewe lawama na wewe.
Wewe umeshapiga mafunzo ya ushu. Wewe unakaa sawa.
Ah, umenishtua mwanangu.
Unataka kunivunja meno ni?
Usifanye hivyo siku nyingine.
Niambie.
Ah, fresh mwanangu. Shwari.
Usingizi. Kama unavyoongeaga wewe usingizi.
Usirudie tena mchezo huo. Mwanangu, usirudie tena mchezo huo.
Ah. Ndugu yangu wewe bwana. Ukishakwaga umeshiba yani hayo ndo masala yake. Kulala.
Mwanangu, umenikatiza bonge la ndoto. Bonge la ndoto umenikatiza mwanangu, nilikupo naota nipo kwenye mashindano ya mbio ya riadha marathon hiyo. Uwanja wa Olympic hiyo maeneo ya Nangwanda sijaona, uwanja wa vumbi hivi. Upande wangu wa kulia huku kuna Bolti, upande wangu wa kushoto kuna Duma. Duma mnyama yani.
Duma mnyama.
Huku Bolti huku Duma. Mimi ndo nilikuwa mbele yao.
Achana na hizo story, hizo ndoto za mchana afu mara nyingi zinakuwaga hazina faida.
Huenda.
Ndugu yangu bwana, mimi kichwa changu hapa kimepata moto bwana.
Kimwagie maji.
Unajua kwa nini kimepata moto? Nimekaa nimetafakari sana juu ya hili swala la ndugu yetu Bwana Nzunda. Uchumi kiukweli umekaza.
Uchumi supermarket.
Kumsaidia natamani, uchumi umeyumba, sina hela.
Ah, hela.
Umeona bwana? Sana kaa nafikiria huyu ndugu yetu huyu na vile alivyo mtata. Sijui hata naanzaje kumueleza yani.
Labda nikwambie kitu. Yaani naona matatizo yetu yanashabihiana. Yaani kinachoninyima mimi raha na wewe ndio hicho hicho kinachokunyima raha. Mimi sio kwamba nimependa kulala mida hii. Hilo tatizo linafanana na langu. Ndilo lilo ni ladha hapo. Iko hivi mwanangu. Mimi nilichukua kadi 15.
Ndio.
Ehe, nimechukua kadi 15. Na bahati nzuri bwana mimi nimezigawa zote 15. Mimi nina mkono mzuri bwana kwenye swala zima la michango.
Ndio.
Kadi 14 zimerudi. Katika hizo 15, 14 zimerudi na hela mwanangu. Watu 14
Ase, yani ukimpelekea jamaa hiyo hela, mimi naona kama tutakuwa kidogo tumejitoa kwenye lawama.
Kwa hiyo unanitegemea mimi kutoa kimathomatho.
Mimi nawe si ndo wale wale tu. Kwa pamoja au?
Iko hivi mwanangu, zilivyorudi zile kadi 14 na hela. Kawaida hela mwanangu, si unaijua hela ipo kama kichaka. Ukiona kichaka mtu unabanwa na haja, unatamani kujisaidia.
Limebana.
Ehe. Sasa kilichotokea nilivyopata zile hela nikapata na matatizo. Nikaona kwani hizi kadi nilizipeleka kwa masela wangu mimi, si ndugu zangu mimi, waliochangia si washikaji zangu mimi kwa kupitia hizi kadi.
Ndio.
Nikazila, nikazitumia.
Ah.
Ila sasa nafikiria jinsi ya kuzipata hizo hela kurejesha, kwa sababu imekuwa kama nimejikopesha, ni deni hilo bado ananidai.
Subiri basi nikwambie ndugu yangu. Tufanye siri sirini.
Siri siri ni kivipi?
Yaani wewe si umenipa siri yako na mimi nakupa siri yangu.
Ndio.
Au sio bwana?
Sawa, na wewe kumbe una siri yako.
Na mimi nina siri yangu. Siri yangu mimi ipoje sasa? Mimi mwenzio bwana nilichukua kadi 25.
Du. 25.
Si misifa ile kujionyesha mimi na watu wengi.
Kimbele fronti.
Kimbele front hiyo. Nikachukua kadi 25, nikazisambaza kwa watu 25. Kadi 10 zimerudi na hela. Ona? Nimekaa na zile hela, mifuko inaniwasha yani. Hela naona kama zinaniwasha washa.
Ndio ilivyo.
Demu wangu Maua sasa.
Wewe una demu anaitwa Maua?
Unamjua? Pale tulipokatiza juzi pale kwenye nyumba na michongoma pale nikakwambia ngoja umuone Maua.
Ah, yule Flower.
Sasa ndo Maua.
Flower na Maua ni vitu viwili tofauti.
Yaani maua kwa Kiingereza ndo flower, flower kwa Kiswahili maua.
Yule anajiita Flower kwa sababu kakake ni Joniko.
Umeshinda. Mimi nikamuonga hela ya kadi ngapi? 8. Nikampa. Nikabaki na hela kadi hizo 2.
Mbili.
Vishida shida vyangu tena mwenyewe nimekaa nini? Nikatatulia matatizo yangu na mimi. Kwa hela ya kadi 10 yote sina hata 100 hapa nilipo.
Du.
Sasa napiga mahesabu, jamaa mimi nitapata wapi hela nimrudishie hela hii na mimi nionekane nimefanya kazi ya kukusanya mchango? Majibu hamna.
Kwa hiyo wewe mwanangu, maana yake hela mchango wa harusi ya mwenzio wewe umeonga.
Mimi nimeonga.
Sasa kama umeonga subiri mchuzi mix.
Wewe si umekula?
Sema wewe unamjua yule jamaa anavyojua kudai.
Wewe si umekula au wewe hujala hela yake ya mchango?
Mimi nitarudishia.
Sasa mimi nina wazo.
Wazo hili.
Unajua wazo langu lipoje? Yule bwana akituuliza, oh, ile michango vipi mnasema mtachangisha sijui kwa watu? Kwambia bwana, sisi ile kadi tumegawa zote. Watu wamezichukua fresh. Ila kilichotokea kadi hazijarudi. Kwa hiyo hela si bado hatujapokea na muda umeisha.
Hiyo sawa.
Umekubaliana na wazo langu au sio?
Sawa hiyo. Hiyo nzuri hiyo.
Ila akijua kwamba mimi hela nimeonga, najua wewe ndio umemwambia.
Sasa na mimi nitajua hivyo hivyo.
Kwa hiyo tunakubaliana siri sirini. Ah, tutunziane.
Haya. Da.
Namna gani unavyonifanyia vitu kama hivi? Tulipanga nini? Kumbuka ulivyokuja hapa tulipanga nini wakati unalipa zile 500,000. Nilikwambia lakini Nzunda. Ukaniambia miezi miwili nikakubishia. Nilikwambia kama unakumbuka wakati unaletea 500,000. Sasa ona mpaka sasa zimebaki wiki mbili. Wewe unaniambia ulishawahi kuona nani anafanya harusi ndani ya wiki mbili? Nani? Nzunda, unataka kuniaibisha ndani ya kijiji hiki. Na mimi na heshima zangu Nzunda nakwambia huwezi kuniaibisha mimi, mambo haya nitayaacha kabisa. Nimeshaalika watu. Nimeshasambaza kila kitu ulichoniambia. Hivi leo mpaka leo ndio unaonekana wiki mbili zimebaki. Unadhani wiki mbili utafanya nini?
Bwana Mshenga, wewe unavyochanganyikiwa unishindi mimi. Fedhea ambayo unaipata wewe, jua mimi napata fedhea mara 100 yake. Lakini katika maisha yangu kuna kitu mimi nimejifundisha. Ni mwiko mkubwa sana kukata tamaa. Shughuli iko pale pale na shughuli tutaifanya tu katika hali yoyote.
Nzunda we muongo. Mimi siamini kama ulishawahi kuona nani anafanya harusi ndani ya wiki mbili. Hujajiandaa kitu chochote. Mpaka sasa hivi hujanipa mrejesho kwamba unafanya nini. Wiki mbili zimebaki, tumeshalika watu, wewe unataka kunifezesha hapa kijijini.
Unajua kikubwa ni nini ndugu yangu? Kikubwa ni chakula. Na watu wasikalili kwamba kila wanavaa koti jeupe wakajua dokta, wengine wanauza nyama. Kwenye chakula hapo hapo sio lazima liwe pilau. Hii hali ngumu. Kwenye maofisi tu ya serikali, mikutano huko bungeni watu wanapewa biskuti na maji, je kwa sisi tukishindwa kabisa basi bwana tutapika hata ugali na dagaa. Kikubwa ni kuoa. Hayo mambo mengine ni ufahari kaka.
Wewe unataka kunizalilisha. Nzunda, unataka kunizalilisha. Haya, nipe mpangilio yako.
Mipango iko vile vile na harusi tutafanya. Yaani mipango iko vile vile na harusi inafanyika. Mimi nikutoe hofu. Harusi lazima ifanyike. Mimi nishindwe kuoa? Mimi kila nikikaa kabisa mheshimiwa najisikia hamu hamu kabisa. Hamu hamu mimi. Eh bwana.
Unajisikia muhamu ya kuoa eh? Nzunda, acha utoto.
Wewe bwana, Abdullah. Nini bwana? Hebu njoo bwana. Ehe, niambie.
Safi.
Wapi?
Nilikuwa naenda huko.
Ah.
Vipi harusi?
Wewe unaniuliza mimi harusi tena? Wewe si ndo rafiki yangu unatakiwa uhangaikie swala langu la harusi. Wewe unakuja kuniuliza mimi harusi? Wewe umefikia wapi zile kadi nilizokupa?
Kadi.
Eh.
Ndo nimegawa sasa. Ndo hawajanigaia hela bado. Wananiambia subiri, subirini, subiri, subiri. Ndo nasubiri hivyo kuanza kukusanya michango.
Sasa mwanangu, maarufu wako wote umeshindwa kupeleka kadi sokoni, eh? Umeshindwa kupeleka kadi kule kwenye mnada, umeshindwa kumpelekea kadi Masudi Mswanya, eh? Umeshindwa kumpelekea kadi Andrew. Watu kibao nafahamiana nao, kina Akwasi, umeshindwa kuwapa kadi ndugu yangu.
Wewe uko mimi kote tayari. Sema sasa kwenye swala la kurejesha marejeo ngamani ndo inakuwa ngumu kwenye kunipa hiyo hela. Si unajua hela ibilisi, mtu anaifikiria hela yake hii, niache kununua nili sabuni, niache kununua mafuta nile na familia yangu nimpe mchango. Inakuwa ngumu, lakini wameniambia tutakugaia kadha roho. Sometimes uzito wa mtu kutoa kitu unatokana na uzito wa mtu ambaye ana jambo.
Okay, poa. Mimi naingia ndani huko kwa afisa mtendaji wa kata, nafuatilia swala hilo la kadi.
Sasa mimi hapa tena inabidi nirudi kwa sababu nilikuwa namfuata kashapita hapa na gari kaenda huku.
Ah.
Kwa hiyo mimi narudi zangu tu.
Poa, haina noma mwana.
Haya.
Ah, poa.
Ila sasa nani, wakati mwingine ukiwa unafuatilia mambo ya hela, kuwa makini na jezi jezi unazovaa. Hii ni jezi ya Arsenal ya ugenini. Nakwambia watakuangusha.
Hamna hii ya cricket.
Hiyo ya cricket ya Dija.
Ah, Dija Kopa.
Basi usije ukakopa humo ndani.
Jamani, mbona mko hivyo tena eh? Mbona mko tofauti eti? Jamila, Angel, Tunda. Sijazoea kuwaona hivi. Kwani kuna nini kimetokea siwaelewi?
Unajua Adija, Waswahili wanasema kwamba mficha maradhi mauti humuumbua. Na
Kwani kuna nini tena? Mbona siwaelewi?
Sikilizeni niwaambieni, ni bora tumwambie ukweli kwa sababu unavyozidi kukaa hapa unazidi kupoteza muda. Tumwambie tu ukweli.
Mbona mnanipa wasiwasi? Kwani kuna nini?
Hapana, ila vipi jamani, tumwambie? Mwambie tu, sasa tufanyaje? Fungua soma.
Sisi ni marafiki zako kipenzi. Tumeona si vyema tukakaa kimya.
Nzunda Kipupo huyu huyu au mwingine?
Huyo huyo Zunda Kipupwe. Sio mtu mwingine.
Yaani kikweli sisi wenyewe tunaumia na ndio maana tumekuja kukwambia.
Wewe Adija. Unaona? Mimi nilisema msimwambie. Sasa mmeona mtavyokimbia puto.
Sasa si bora tumemwambia hivi, si heri ya kwenye barua kuliko kwenye kadi kuliko kwenye harusi.
Unajua alipoenda mapenzi, mimi nikasema msimwambie. Mtu akatoka hapa akakimbia, akaenda kujinyonga huko, unajuaje?
Sikilizeni niwaambieni kwa sababu Adija hapa kashaondoka, sisi tunapoteza muda na tujui kaenda wapi, kwa tumfuateni.
Sijifosi.
Haya, sawa.
Bwana sogea tumpisha, anakuja wangu wangu, hana break.
Adija mpenzi wangu, mbona unalia? Unalia nini? Eti analia nini huyu?
Mi sio mtu sahihi. Nadhani hilo swali ni lake yeye.
Au umepigwa? Kama umepigwa sema, nani amekupiga? Eti ni nani amempiga huyu?
Eti hilo ni swali lako, ni swali lake.
Sasa mbona usemi unalia, unalia nini? Kwa nini unalia? Nini kinachokuuliza namna hiyo?
Hutakiwi kunificha kitu mimi. Una tatizo gani? Ni nini hiki? Mchango wa harusi? Hii si imeandikwa kabisa hapa, Nzunda Kipupwe anatarajia kufunga ndoa na Fatuma Mtinda. Fatuma Mtinda ni nani? Yaani mimi naoa? Eti mimi naoa ndugu yangu?
Sababu zimeisha, ungemaliza tu hiyo mechi mwenyewe.
Wewe ndo rafiki yangu wa karibu. Wewe una taarifa kwa mimi naoa?
Sio kila wimbo lazima uimbe na mtu. Kolabo sio nzuri, wakati mwingine mashabiki watakusema.
Sikia nikwambie. Penzi letu sisi Hadija lina zaidi ya miaka 4. Ni miaka 4 sasa kwa haraka haraka. Watu wengi wamekuwa wakiumia sana na mahusiano yetu. Kwani ni vijana wachache ambao wanatamani kuwa kama sisi lakini hawafikii kwa mapenzi ambayo tunayoonyesha. Hiki walichokifanya sasa mimi sitakagi kukwambia. Wasichana wengi hapa kijijini kwetu wamekuwa wakinitaka mimi kimahusiano. Imefikia tu mpaka nikipita barabarani wanakuwa na kanga moja wanajitingisha. Mimi siwezi kukwambia vitu vingine nitakuumiza. Wengine wananitumia message, wengine wanaenda kwa waganga kuhangaika. Mimi naamka nyumbani kwangu asubuhi nakuta mayai yameandikwa, yamechorwa kabisa na yamechorwa na alama pale zipo nje zinahusiana na masuala ya mapenzi. Wametumia kila aina ya mbinu. Ila kwa hili ambalo limefanyika, ni swala tu la kukwambia kwamba naamini sasa hii kauli ambayo wanasema wabaya watu majini yanatumwa, huu ni uuaji mkubwa. Kweli rafiki yangu?
Eh?
Kweli?
Unaongea na mimi, unaongea na simu?
Nzunda. Na kama ni kweli utaniua Nzunda. Miaka 4 tumekaa kama wapenzi, afu leo uje muoe mwanamke mwingine. Unajua ni kiasi gani mimi naumia? Shemeji,
Naam, be.
habari za kwenye hiki kikaratasi ni kweli?
We, eti umo kilichoandikwa tofauti?
Kwani wewe hujui? Wewe hujui kwamba hiki kitu ni tofauti na hakina ukweli?
Labda.
Wewe hujui? Huu si uongo, wewe ina maana hujui uongo.
Labda uongo, labda.
Sikia nikwambie, huu ni uongo tu. Mimi siwezi kufanya kitu cha design katika maisha yangu. Mimi nikikukosa wewe naweza hata nikachanganyikiwa. Nakupenda sana.
Kama ni kweli hivyo Nzunda, nitashukuru. Unajua tumefanya mangapi mazuri. Mengi nimefanya juu yako. Na hadi nakopa ili wewe uishi maisha mazuri. Biashara zangu nakupa hadi wewe uongeze kwenye mtaji wako, alafu leo ije itokee hivi. Nimeumia sana.
Hakuna ukweli wote kuhusiana na hii kadi. Mimi siwezi kuoa. Na hata kama nataka kuoa, siwezi kuoa mwanamke yoyote zaidi yako. Wewe ndo mwanamke ambaye nakupenda. Wewe unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda Hadija. Unakuja unalia, unalia mpenzi wangu. Kwa nini unalia? Nataka kujua ni nani waliotunga uzushi huu mpaka ikafikia tu akatengeneza huu uchafu. Ni nani?
Mimi nitamalizana nao kama kweli umenihakikishia kwamba ufahamu kuhusu hili.
Usilie basi mami. Usilie mami. Sifahamu kuhusu hilo kabisa. Nakupenda mama. Bah, watu wabaya sana.
Hata we mwenyewe pia mbaya. Sio watu. Yaani sawa naweza nikakukubalia watu wabaya, lakini wewe unaweza ukawa mbaya zaidi ya watu. Kwa sababu zipi? Usifikiri unamaliza tatizo, unajidanganya. Tatizo unazidi kulinenepesha, lina nawili. Umenielewa vizuri? Ili tatizo unalolitengeneza litakuja litakubutukia, ni kama bomu, litakuja litakubutukia katikati ya siku muhimu. Ulichotakiwa kufanya ni hiki, kumwambia ukweli mapema, ajue kama mbichi au zimeiva. Yaani ni sawa na kusema kwamba ungemwachia yeye miogo yake. Kama ataichemsha atajua yeye, kama ataichoma atajua yeye, kama ataikaanga atajua yeye, kama ataichemsha anywe chai asubuhi atajua yeye, kama ataianika kwa ajili ya kutengeneza uji wa muogo mwezi wa Ramadhani hiyo atajua yeye. Lakini wewe ungekuwa ushamwambia ukweli wako. Umenielewa vizuri? Unafuga tatizo, baadaye utaumbuka, itakuwa tatizo kubwa zaidi. Mimi nakwambia hilo bomu litakuja litabutuka, na likibutuka wewe utumbo kule, maini kule, kichwa kule, bandama kule, figo kule. Nakwambia na hizo ndevu zitatawanyika, itakuwa kama uchafu wa sumaku.
Sumaku?
Sio sumaku mwenyekiti. Sumaku ya mvuto, kuvuta vyuma.
Sikia. Ndoa ina changamoto nyingi.
Hizi zote ni changamoto tu. Mimi msimamo wangu uko pale pale. Lazima nitaoa.
Haya shoga yangu, tuambie uko ulikotoka imekuwaje?
Hadija, mzee anakuuliza mbona umenyamaza kimya?
Hizi ni njama tu. Watu wametumia kutengeneza kadi hii ili kutugombanisha. Lakini mwenyewe Nzunda amekataa kata kata na amesema hawezi kufanya kitu kama hichi. Kifupi hawezi kutokea akaoa mwanamke mwingine zaidi ya mimi Hadija.
Hivi wewe Hadija, una akili timamu? Kumbuka sisi na wewe tumeishi miaka mingapi? Sisi na wewe tumetokea wapi? Toka tupo dogo dogo mpaka tunakuwa hivi watu wazima. Hivi leo hii sio kusingiza wewe Zunda atakuwa, sisi tunamtaka Zunda. Zunda na nini mpaka tumsingizie? Mapenzi yako wewe na sisi tusiyatake. Ya tusaidie nini mpaka sisi tusaidie? Sisi wewe ndugu yetu inatuuma. Kijiji kizima na kinajua kama Zunda atakuwa. Tumsingizie ili weje sasa? Kwa hiyo sisi leo hii tumekuwa waongo. Sisi leo hii tumekuwa wabaya kwako, si ndio? Sisi leo hii sisi wabaya kwako wewe.
Nyie sio watu wazuri na sitaki mazoea na nyie.
Muache atavuna cha
Sio mzima kabisa. Yaani haelewi kabisa.
Abdullahi! Abdullahi! Abdullahi!
Nani wewe bana?
Wewe ina maana sauti yangu huijui wa kuniuliza mimi nani? Hivyo wewe kuniuliza mimi nani? Wewe sauti yangu huijui?
Ah.
Sauti yangu huijui? Unaniuliza mimi nani?
He? Kumbe wewe.
Ulifikiri nani?
Nilifikiri Yemi Alade.
Yemi Alade? Yemi Alade ndo alopewa kiatu cha mchezaji bora.
Yeye alipewaga pichichi.
Ah, tuachane na makolokolo yako. Nasemaje? We mwanangu huna utu kabisa. Mimi kila ninapopita watu wananiuliza, bwana, kadi za mwaliko ziko wapi? Kadi za mchango tumeziona. Kadi za mwaliko ziko wapi? Tumeshachangia. Mpaka leo hatujapata kadi za mwaliko. Shughuli hiyo shughuli gani? Kumbe rafiki yangu zile kadi 15 nilizokupa zote umegawa na pesa umepewa, watu wananidai mimi kadi za mwaliko sasa. Huo utu.
Wa nani umekutana nao nani wapi? Sehemu zipi?
Sikoto ulipopita pita kugawa kadi.
Kwa hiyo wewe unatembea mwenyewe unaenda door to door.
Nakagua sana, napita door to door. Watu wananiuliza, si wanajua mimi ndo mlengwa bwana? Kwani mimi sijulikani kwa mimi ndo Nzunda? Watu wanajua mimi ndo mlengwa na mimi ndo mwenye shughuli yangu. Wewe umegawa kadi. Wewe kadi kumbe umesharudishiwa na hela umepewa, unaniambia hujapewa hela na mtu hata mmoja. Huo binadamu mwanangu. Hata wewe. Wewe kunifanyia mimi hivyo. Sasa sikiliza mwanangu. Mchango wa VIP ni shilingi 40,000. Mchango wa kawaida ambao unakaa mbali na bwana harusi shilingi 20,000. 40,000 mara 15 600,000. Nataka 600,000 yangu. Sitaki maneno.
600,000?
Ndio.
Mama. Zile kadi ndio zinafika 600,000. Hilo lilikopo kadirio la juu, lakini
Si 40,000, VIP 40,000, mchango wa kawaida 20,000.
fanya sasa kwa 20,000.
20,000 ni 300,000. Ah, nigee hiyo 300,000.
Na wewe ukifanya 10,000
10,000 mimi sijaandika bwana, usinichanganyie mambo, usiniletee ushubwada. Mimi nataka hela yangu. Hapa ninachokitaka ni 300,000, kama sio 300,000 600,000. Sitaki kitu chengine. Sasa hapo ndo kumbe mwanangu hela yangu umechezea kamari. Iskalata hii.
walivyoniona na hela wakanikabidhi korokoro.
Naona kigunia cha mkaa unauza na mkaa. Ule si mkaa mwanangu, wewe na mkaa wapi na wapi? Kwa hiyo hela yangu umefanyia biashara.
Ili idhae ifikie malengo, ivuke, yani badala ya kukukabidhi hela 600 nikukabidhi milioni.
Da. Sasa mwanangu ndo naamini maneno ya wanamuziki walosema kwamba rafiki wa jana ndo adui mkubwa wa kesho. Hata wewe hutaki maendeleo yangu mimi ya kuoa, unanirudisha nyuma, michango inatolewa, wewe mwenyewe hujanichangia, basi peleka kadi pia, kadi unapewa hela unakula. Sasa baba, hela yangu mimi naitaka, la sivyo nitakachokifanya nikitoka hapo, usiponipa hela yangu, Kabla ya shughuli, mimi naenda zangu kuchukua fire. Nyumba yako isomezeka na udongo hii, mambo ya udongo haya. Tunapiga maji yenye pressure hapa fire, tunamwaga fire hapa. Nyumba nzima inamuunyika inakuwa kama chocolate.
Wewe usifanye hivyo. Fire. Ah, fire wimbo unakuja kufunga vigodoro.
Ah, sio ule wimbo sasa fire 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 fire, sio fire ile. Fire ile ya ukitoka Jangwani nani pale karibia na Mnazi Mmoja huku unaenda Msimbazi, naenda kuichukua ile fire na ileta huku. Mjinga mkubwa wewe. Sasa ndo utajua kwa nini kuna udongo na shimoni Kariakoo.
Fire wimbo.
Fire nani ya karibia na Mnazi Mmoja.
Oya mwanangu, nikiangalia sasa hivi naona dakika 15 na masaa 2. Yaani muda unazidi kwenda, hamna chochote kinachoendelea. Kwa nilikuwa nina shauri. Kwa sababu watu wanaendelea kukawia, bora sisi tuwai, muda ni mali bwana, au sio? Kuna vitu vingi sana tumemisi kuvifanya sasa hivi kwa sababu ya kusubiria. Kwa kilichopo sasa hivi, we niambie nini kinachoendelea. Mimi naweza nikajitolea, nikapita door to door kwa washikaji nikawapa taarifa ambayo nitakuwa nimeipata kutoka kwako, au unaonaje?
Mimi nimewakosea nini rafiki zangu? Leo nahisi kilikuwa ni kikao changu cha mwisho, bado siku kadhaa tu sherehe yangu iweze kukamilika. Lakini mpaka sasa hivi nimegawa kadi, sijapata hata shilingi 10 katika kadi. Hakuna mtu yoyote aliyorudisha kadi. Ndio maana nimeitisha hiki kikao. Jamani, mmekwama wapi ndugu zangu? Mmekwama wapi? Nipeni hizo kadi, nipeni na huo mtipula mimi niangalie mambo yangu mengine. Lakini mpaka sasa hivi tuko watu wawili tu, mtu bee. Kweli mimi jinsi ninavyojitoa katika shughuli za watu na umaarufu wangu wote hapa kijijini. Leo hii mimi sherehe yangu watu wanashindwa kuhudhuria katika kikao, tena marafiki zangu ambao tupo katika umoja. Huu umoja gani sasa? Huu umoja unafiki huu si unafiki huu?
Lakini kuwalaumu moja kwa moja kwamba watu wanakutenga si sawa. Umenielewa vizuri sijui? Na kama una kumbukumbu nzuri, yule bwana Mugu siku ile alikwambia kitu cha maana sana. Alikwambia kwa nini usisogeze mbele, kwa sababu kiukweli miezi miwili ni rahisi sana kuifikia. Umeona? Ni kwa nini usisogeze mbele iwe angalau miezi 6 au miezi 7 au 12 au miaka 4 kabisa? Umenielewa? Ili naye aweze kuvumilia kama alivyovumilia yule uliyempiga chini. Lakini wewe ukashikilia ule msimamo wako, yani kwa kifupi bwana ni apangalo Mola. Umenielewa? Sasa unaposema unawalaumu watu yani moja kwa moja, pia hayo ni makosa. Kitu kingine, unapotaka kufanya jambo kama hilo, hilo ni jambo la kheri. Unapotaka kufanya jambo kama hilo, lazima na wewe mwenyewe uwe umejiandaa kwa kiasi fulani, kisha ndio utegemee watu wengine watoe michango yao midogo midogo. Labda nikuulize, kwani wewe una kiasi gani? Wewe kama wewe binafsi yako.
Mimi bwana, kutokana na umaarufu wangu niliokuwa nao, mimi ujue diwani namjua, mbunge namjua, daktari mimi namjua, daktari wetu wa hospitali najuana naye na ni mshikaji wangu, nacheza naye draft. Mimi sina hata shilingi 10. Mimi nilitegemea watu wote ninaowajua watanichangia niweze kuendesha jambo langu. Lakini nashangaa mimi jinsi ninavyowasaidia ndugu zangu. Leo la kwangu limenifika, nashindwa kusaidiwa. Hata wewe rafiki yangu wa karibu alivyokufa babako mzazi, mimi nimekuja nimetoa sanda. Yule bwana Mugu kafa mama yake mzazi, mimi niko mbele mbele masuala maturubai, kwenda kuchukua vitunguu mjini, mimi niko mbele mbele. Mimi leo hii wakufanywa hivi katika shughuli yangu tena ya ndoa. Ndoa yangu ya kwanza, mimi nataka kuoa, sina mtoto. Mimi
Sasa hivyo pia bado unaendelea kukosea. Tena sasa hivi unakosea yani ile kubwa yani. Umenielewa vizuri? Unapo laumu watu kama hivyo, uangalie na vipindi. Kipindi ambacho babangu amefariki kulikuwa na neema. Yani sisi tuliosoma chuo tunasema wa neema almaula wa neema almasira. Umeelewa? Sasa baba yangu angesema afanye subira kipindi kile, asife, asubiri aje kufa kipindi hiki. Nilikuwa nakaa na maiti siku 3 siku 4 mpaka wiki ndani.
Na wewe sidhani kama ungenunua hata hiyo sanda, kwa sababu ungekuwa na maisha magumu kama ambayo tuko nayo sisi unaotulaumu leo. Maisha magumu ndugu yangu, tunadumu wagumu. Kwa utuvumilie, usitulaumu. Umenielewa vizuri? Alafu sasa eti wewe unaoa, kinachoshangaza zaidi wewe hujajipanga. Yaani wewe huna hata shilingi 10, unategemea umaarufu na kadi ulizozitoa kwa washikaji ndio uolee hela za michango. Umenielewa vizuri sijui? Baba unafeli.
Mimi nafeli?
Unafeli sana katika swala hilo, kwa sababu hauwezi ukatangaza ndoa alafu ukawa huna hata mia ya kuanzia.
Afu wewe mwanangu, nilikuwa nakuchukulia mshikaji wangu wa karibu kinoma, kumbe wewe feki tu. Wewe feki mwanangu. Yaani tofauti na jinsi nilivyokuwa nakufikiria.
Ndivyo tunavyoitwa, wasema ukweli.
So asema ukweli, umoja huo uko wapi? Umoja tunajifanya hapa kijiweni sisi tuna umoja, umoja gani sasa huo?
Labda umoja ndala.
Labda huo umoja wa ndala labda. Lakini sio umoja wa kusaidiana. Kusema kwamba wewe tuna chama sisi cha kusaidiana kwenye shida na raha, kumbe chama chetu cha kusaidiana kwenye shida tu, kwenye raha watu hawaonekani. Watu wakifa ndo chama kinakuwa mbele mbele kuliko kwenye raha. Watu wanaonekana watu wanapokufa. Chama hicho chama gani cha kusaidiana kwenye masuala ya vifo tu, kwenye masuala ya raha na masuala mengine ya maendeleo chama kipo nyuma nyuma. Chama ujinga huo.
Sasa wewe si unakopa watu wanakulengea kipindi mwafaka unachokuwa na hela wanatangaza matatizo yao. Unalaumu tu watu bwana. Maisha magumu bwana.
Mpuuzi wewe.
Ndiyo mimi mpuuzi. Sawa, lakini nilichokifanya mimi nimekwambia ukweli. Unalaumu watu vipi? Maisha magumu. Kama baba yangu angesema asife kipindi kile angekufa leo, ungenunua hiyo sanda? Haya, mama yake Mungu angesema asife siku ile, angekufa leo, ungeenda kununua hizo giligilani? Au unalaumu laumu watu tu? Fanya miguu ile utege unaenda mbele kama unakuja huku bwana. Wewe vipi bwana? Unalaumu laumu watu kuoa uoe wewe? Kwani kuna mtu aliyekupiga pingu wewe ukakulazimisha uoe? Kuna mtu aliyekushikia fimbo uoe? Unataka uoe kwa kutegemea michango yetu, yani tukuolee? Tutakuwa tunasaidiana kwenye familia za mzakulala au unataka tuolewe?
Odi. Odi.
Karibu.
Hujambo?
Sijambo, shida zenu?
Adija, tunajua unatuchukia na hii yote kwa sababu ya sisi kukuambia ukweli, au sio ndugu zangu?
Ndio.
Kwa hiyo
Punguza munkari basi. Sisi tunajua hatujakukosea, hatuwezi kuomba msamaha wowote. Kosa letu sisi ni sisi tu kukuambia ukweli kwamba bwana wako anaoa na anamuoa Fatuma Mtinda. Na ikiwa si kama marafiki zako na ndugu zako wa karibu imetuuma, ndio maana leo tumekuja kukuambia ukweli. Sijui unatuelewa? Na tunakupa fursa ya kuchunguza hili, ukibaini sio ukweli tulichokwambia, na ndio tupotezee kabisa.
Tunda, Angel, Jamila, ni kweli haya mnayosema?
Ndio. Sisi kama ndugu zako inatuuma na imetuuma sana. Tunakupa ndani ya siku 3 au 4 uchunguze hili jambo, utajua ukweli.
Sawa, nitachunguza. Ndio hivyo shoga yangu. Ah, ndo maisha yenyewe haya.
Sasa shoga yangu mimi naishi hapa. Si unajua tena nakaribia kuwa mke wa mtu, kuzurura zurura mitaani haifai.
Ah, kweli. Kwani hivi unaolewa na nani vile?
Nzunda.
Nzunda huyu huyu, Nzunda nani?
Nzunda Kipupwe. Kwani vipi? Mbona niuliza sana?
Ah, amna, nimeuliza tu. Si unajua tena hapa kijijini kwetu wasichana sisi wa rika hili, mwenzetu akiwa na shughuli huwa tunaitana, tunashona vijora, tunakuja kusherekea. Na vile vile nimeuliza kwa sababu vile vile nijue shemeji yupi ili tujue vitu gani vya kumwandalia. Si unajua tena kwenye shughuli tena pambe.
Pambe.
Eh.
Haya. Kweli.
Haya.
Unaona kufuru Mungu, si ungesema kama umechoka penzi langu. Oh mama, nijikatae, aleta tena ne, utaki hata tuonane, vibaya hivyo. Oh mama, ota tena ne, unapenda tufokeane.
Vibaya hivyo. Oh Bwana, nakuonaga tu Snapchat au Insta picha ukipost, nibloku basi mama, isikuone.
Nyinyi labda niwaambie, mimi sio fukara. Mimi ni mtu na mali zangu na nina vitega uchumi vyangu. Kwa mimi ninapoandaa jambo langu nikiwashirikisha nyinyi, nawashirikisha tu kama marafiki zangu. Kutaka kwenu michango haikumaanisha kwamba labda mimi labda sina kitu kama mnavyonifikiria labda peche ya lolo. Hapana. Nimeuza kiwanja changu kwa ajili ya shughuli. Sihitaji mia. Nina uwezo wa kufanya kitu chochote, masuala ya mahali, masuala ya kuandaa sherehe, yani jambo liko vile vile. Mimi sio maskini bwana. Mimi mtu na uwezo wangu bwana.
Hivi hivi wewe mwanangu una akili kweli wewe? Yaani wewe unaona uko sahihi kabisa?
Kivipi?
Hizo ni akili zako?
Ndiyo.
Unauza mpaka kiwanja kwa ajili ya kumuoa Fatuma?
Ndiyo.
Unauza kiwanja? Umeuza mpaka viatu?
Viatu hivi hapa sijauza. Mimi niko uwanja nyumbani, niko pekupeku. Mimi napenda kutembea peku.
Au sio? Kwa hiyo unajiona kuku.
Mimi hata mechi zangu pekupeku nikiwa katika masuala ya mipira uwanjani. Mimi napiga pekupeku, mimi sivagi viatu.
Sasa mwanangu, mimi nahisi hizo sio akili zako. Nahisi kuna jambo ile Fatuma kakufanyia. Aidha wakati anatenga chakula wewe ulijipindua kidogo kutoka hivi. Si kama michezo tunayoona kwenye TV, mume akijipindua. Kwa hiyo wewe itakuwa umejipindua wakati anatenga chakula, labda umeenda kuchukua maji au umeenda tu Mungu kakuondoa kwa muda huo ili Fatuma yeye afanye yake. Kwa kavua mwanandani wake kaupekecha katika kama ndowali tena kalipekecha lile mwanandani yale manani yale mavumba vumba ya mwanandani ameingia kwenye wali, kama sio wali tena ndo ugali dada tena kaliweka mule kama ndo mboga kalimixia humo. Matokeo yake wewe ndo unakuja unakuwa. Au kuna mboga fulani hivi mpya hii nimeiona juzi inaitwa kipele. Kipele ni maharage ambayo yamevuliwa magamba. Kwa hiyo zile pachipachi zile za mwanandani zinaingia moja kwa moja na kiwepesi zaidi. We baba umekula kipele.
Wewe bwana, achana na mambo ya makorokoro bwana. Mapenzi ya kweli huwezi kushawishi na kitu chochote cha kijinga. Mimi nimempenda kweli Fatuma na hakuna mwanamke yoyote ambaye nimetokea kumpenda katika nafsi yangu kama Fatuma. Hapa yenyewe unavyozungumza ukiwa unapiga piga kelele, mwenzako mawazo yanahama kabisa na kuona kama Fatuma, sema Fatuma mwene ndevu.
Mimi sasa mimi hapa hata kama unaniona Fatuma fresh, kwa sababu Fatuma ina maana nyingi.
Ndio.
Mi labda unaniona Fatuma jiwe la kuvunjia wauni wakiwa wanavamia ndani, ndo mimi, umenielewa vizuri? Kwa hiyo wewe hainiumi. Umenielewa? Yaani mimi
Nini? Ongea. Ongea. Mimi lazima nioe. Kuoa mimi naoa. Alafu kwa taarifa yako sikupi hata ule ushenga sijakupa. Wewe utaishenje na nataka nifanye kufuru siku ya sherehe yangu, usinikonyeze siku ya sherehe yangu watu wanawe soda kuwaonyesha jeuri ya hela. Mimi nitatumia matumizi mabaya ya hela yangu. Mtakula pilau, mtakula giligilani, mtakula wali wa kupaka, mtakula mafuta. Wewe unapenda kula kwenye masherehe, usinikonyeze. Utakula mpaka utasaza. Mimi ndo Nzunda Nzundende. Si umeshanielewa? Na.
endelea, si ulisema na kukonyeza mimi?
Umeshaelewa bwana mambo ya miti.
Nilikwambia usipande mti kabla hujakata mti mwingine. Ukang'ang'ania, ndio maana yule katibu kata kakataa kata kata kukata miti katika wilaya ya Mkata.
Nzunda, kosa lako dogo sana kuto kuniambia mimi ukweli. Umenitenda sana, umeniumiza sana. Ni sawa na kuchukua mwili wangu na kuweka kwenye kipande cha gogo na kukatakata mapanga. Ni kiasi gani nimeumia, nimepata maumivu mangapi Mzunda nimekufanyia mazuri, leo unakuja kunilipa kitu kama hichi. Nimekukosea nini wewe? Nakuchukia tena, nakuchukia sana, na nakuchukia zaidi ya shetani. Nzunda, kwenye harusi yako nitakuja na mchango nitakupa, na yote niachie mimi mwenyewe, nitajua nini cha kufanya. Asante sana.
Punguzie adhabu basi.
Adia.
Hadija.
Nakupenda mama, unipe likizo.
Wewe
Naondokea njia ya Hadija.
Wewe Fatuma. Wewe eti Fatuma tena. Da. Da. Hii bwana ndo mitihani ya ndoa bwana. Unapotaka kuoa lazima upatwe na mitihani mingi. Watu wamepatwa mitihani mikubwa, wamefanyiwa operesheni. Ingekuwa jambo dogo. Halijanikatisha tamaa bado.
Fatuma mwanangu, wazazi wako wamekuleta kwangu hapa kwa maana moja. Umeletwa kwa ajili ya kuja kwenye mafunzo. Siku mbili hizi zote Fatuma utakuwepo hapa. Lakini wewe sasa hivi ushakuwa binti mkubwa, unaelekea kwenda kwenye ndoa yako. Mimi cha kukuasa kikubwa sana mwanangu Fatuma, shangazi yangu, na kuasa kitu kama vitatu au vinne hivi. Cha kwanza kabisa, ndugu wa mume Fatuma. Ndugu wa mume unatakiwa uishi nao vizuri sana, uende nao vizuri, uwapende kuliko hata sisi unavyotuonyesha upendo hapa nyumbani. Uonyeshe upendo ule wa dhati kabisa. Cha tatu, mashoga. Fatuma, shangazi yangu, mashoga hawana maana. Usiwe karibu na mashoga katika ndoa yako. Ukiendekeza mashoga utavunja ndoa yako, na ndoa unavunja wewe mwenyewe kwa mikono yako. La tatu la mwisho namalizia, Fatuma, unatakiwa uwe makini sana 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 na uwe mvumilivu. Uvumilivu ni kitu kigumu sana kwa watu kuvumilia, lakini pia kinataka busara. Uwe mvumilivu wa kupitiliza. So kitu kidogo hasira, unagombana na mmeo. Unatakiwa uwe mpole, unatakiwa uwe mstamilivu, pia uwe mvumilivu kifua, uweke mambo moyoni. So kitu kidogo unatoa nje, shoga, mume wangu mzee kanifanyia hivi, kanifanyia hivi. Haitakiwi. Kwenye ndoa unatakiwa uishi kwa kumuogopa sana Mungu. Hofu ya Mungu iwe ndani ya moyo wako. Unapolala na unapoamka umuogope sana Mungu. Hapo utaepuka mambo mengi sana ya kishenzi, ya kijinga, ya kumuuzi mumeo. Ukimjua Mungu ndoa utaiona nyepesi sana mwanangu. Kwa mfano mimi hapa, bila uvumilivu mpaka mume wangu anakufa ndani ya mikono yangu, wala hata nisingekuwa na ndoa, ningeachikaga tokea huko. Lakini nilikuwa mvumilivu mpaka mume ameondoka nikiwa naye kwa upendo wa dhati, nimemstiri mume wangu vizuri. Na wewe unatakiwa uishi naye mpaka mwisho, mumeo uwe naye mpaka mwisho, kama utatangulia wewe au atangulie yeye, lakini lote ulikabiliane nalo, lolote litakalokukuta. Usiwe tu mwepesi, usikate tamaa haraka. Uvumilivu mwanangu. Baba yako na mama yako nao si unawaona walivyosimama, na wewe unataka ukasimama utengeneze mji wako. Umenielewa mwanangu?
Nimekuelewa shangazi.
Adija, mbona unisuki? Mbona upo hivyo rafiki yangu, na matatizo gani?
Usijali. Siko sawa.
Habari zenu.
Mambo malasta, kidoti mwenye lipsi.
Hadija. Samahani, tulikuwa tunataka kuongea nawe kidogo. Sijui unaweza kumuomba huyu akatupisha.
Rema.
Ndio.
Tupishe kidogo afu baadaye uje nikumalizie kusuka. Semeni shida yenu.
Shida yetu Hadija, mpenzi wangu, nimekuja kukuelewesha kitu ambacho wewe hukifahamu. Na labda tu nikueleweshe jambo moja. Mimi na wewe ni wapenzi wa muda mrefu na tunaelekea sasa kuja kufunga ndoa. Na hakuna kitu kigumu kama ndoa. Ili muweze kuja kuwa wanandoa, inatakiwa mpitie mitihani mingi, mpimane katika vitu vingi. Na hakuna kitu ambacho kina maisha ya tabu na maisha ya raha kama ndoa, msipoweka mikakati mizuri na mikakati sadiki hapa mwanzo. Nadhani unajua kwamba mimi nataka kuoa.
Kwa hiyo nimekuja kukuelewesha huu mpango wangu wa kuoa. Kuna kitu nakitengeneza ili baadaye nikishaoa ndani ya muda mfupi tu niweze kuja kukuoa wewe na ndoa yetu ije kuwa ya maisha ya raha na maisha mazuri. Kwa hiyo nimekuja kukuelewesha Hadija. Uelewe, usichanganyikiwe. Hii ni mipango tu katika kutafuta maisha. Maisha yana mbinu nyingi. Unapotaka kutafuta maisha kuna mbinu nyingi sana. Wengine wanafikia hatua hadi wanaua. Sembuse mimi jambo dogo kama hili ni la kunielewa tu.
Nzunda, ulikuja kwenye moyo wangu kwa ajili ya kunijaribu, si ndio? Eh? Nakuuliza, umekuja kwenye moyo wangu kwa ajili ya majaribio? Kweli? Umetufanya sisi ni majaribio kwako, si ndio? Mimi pamoja na mpenzi wako wewe unaweza kumua. Wanaume wangapi wamenitaka kimapenzi? Tena sio kwa ajili ya kunichezea, walitaka kunioa, nimewakataa kwa ajili yako. Mangapi wewe ulikuwa unafanya lakini nakuvumilia. Leo hii ndio unakuja kunilipa kitu kama hiki? Pamoja na mapungufu yako na kero zako ulizokuwa nazo, nimeweza kuzivumilia ndani ya miaka 4. Nikijua ipo siku utabadilika na utakuja kunioa. Lakini mwisho wa siku unaenda kuwa mwanamke mwingine. Kwa nini?
Ndio maana nimekuja kukuelewesha ili uweze kujua ni kitu gani ambacho.
Acha uongo! Unaniongopea. Umenidanganya vya kutosha. Na leo nimeona kwa macho yangu. Utaniongopea nini? Acha kunipa hadithi zilipendwa. Mimi sio mtoto mdogo wa kunidanganya, na akili timamu. Yote uliyoyafanya nafahamu. Na usiniongopee kabisa kwamba utamua yule na mimi utakuja kunioa. Ni uongo. Nakana kabisa. Na acha kunidanganya kabisa. Wewe mnafiki mkubwa. Nilikutegemea kama ungeweza kunisaidia kwa hili, lakini na wewe vile vile umekuwa ndumila kuili tu. Nimesema ondokeni. Nimesema tokeni.
Sidhalimishe penzi. Twende. Mwanangu mimi nakulaumu.
Unasemaje?
Nakulaumu.
Unakulaumu utatosha? Au kwa sababu unajiona wewe mwembamba, unakulaumu unaingiaje? Unakulaje humu? Yaani ni chakula mimi na uje ule humu, unakulaumu unatosha humu?
Wewe, mimi nakulaumu ya lawama.
Ah, laumu ya lawama.
Ulifikiri laumu ya gari?
Ah, laumu ya lawama sawa.
Mwanangu, acha nikwambie ukweli. Unachokifanya unakosea. Unakosea sheria aliyoipanga Mungu. Unakosea. Mungu amewaumba viumbe hawa kwa ajili ya waje kupata starehe duniani. Mungu amewaleta duniani waje kuenjoy, wapate raha, wa enjoy maisha. Lakini unachokifanya wewe unakosea. Umenielewa vizuri? Hadija anakupenda sana. Anakupenda zaidi ya sana. Yaani Hadija anakupenda alafu anakupenda tena. Unamtesa mtoto wa watu. Unamkosea sana. Kosa lake labda ni nini? Hebu niambie. Kosa lake kukupenda. Ameongea kwa uchungu mno. Nikimwangalia Hadija jinsi anavyoongea, unamuona kabisa sio uongeaji wa kawaida. Ana uchungu kutoka moyoni, anaumia. Lakini kwa nini unamtenda hivi? Kosa lake kukupenda. Kweli mtu anayekupenda unaweza ukamhukumu hivi unavyomhukumu wewe? Kwa nini ndugu yangu unafanya hivi? Ni mtoto wa watu, anastahili upendo. Anastahili kila anachostahili binadamu mwingine. Unamkosea sana yule binti. Mimi sioni kosa lake. Unajitengenezea pia mazingira ya moto, kwa sababu Mungu hajatufundisha hivi waja wake. Usifanye hivyo. Ana moyo na yeye. Alafu moyo wake pia ni wanyama, sio chuma. Anaumia kama wanavyoumia viumbe wengine. Labda nikwambie kitu kimoja. Jaribu wewe kukaa kwenye nafasi ya Hadija, alafu mimi niwe wewe nikufanyie vile.
Wewe usinitolee mifano ya kike kike bwana. Utaniwekaje mimi mfano wa Hadija? Jiweke wewe basi katika mfano wa Hadija. Afu mimi nikutende hivyo. Kila siku mimi nakwambia, Na hiki kitu nitakwambia maisha yako yote mpaka kifo kitakapotutenganisha. Nakwambia hivi, maamuzi magumu ndiyo mafanikio yako. Uoga wako ndio umaskini wako.
Ah, kwa hiyo wewe unajikuta mlisho mpoto.
So mlisho mpoto, mimi mlisho ngasa au mlisho mheshimiwa.
Au sio? Wewe unajikuta umewini ni Frida.
Mimi Lil Wayne.
Au sio?
Ndio.
Yaani wewe ni adhabibu yani. Ila ninakwambia mwanangu, unakosea unachokifanya. Unaacha mbachao kwa msala upitao. Unadharau nazi wakati embe tunda la msimu mwanangu. Mtu kakupenda kweli, unaachana na mtu anayekupenda kweli, unaenda kwa aliyekupenda kwa nyakati mwanangu. Wewe huoni kama unakosea? Wewe hayawani mwanangu, wewe hayawani. Usikilizi la mwazini wala mnadi sala. Usikilizi hata maneno ya busara tunakwambia washikaji zako. Mwanangu, kwa nini unakuwa hivyo mshikaji wangu? Au umerogwa? Au umefanywa yale mambo mwanangu? Kwa nini unakuwa uelewi? Tulikuwa tunakuaminia kidume wa maana mwenzetu. Leo kiko wapi sasa? Unafanya nini mwanangu?
Shoga zangu, shughuli naona itakuwa nzuri. Tena itakuwa pambe hatari. Ehe, kuna mwingine yote mwenye wazo lolote?
Si kama tulivyoongea, shughuli iko vile vile. Shughuli pambe mpaka pambe tena upo. Yaani zawadi zetu tulizozipanga ni zile zile. Subiri kwanza sijamaliza. Upo? Zawadi tulizozipanga zile zile. Hamna hata mtu mmoja hapa kukosa kwenda kwenye shughuli. Mpo vizuri?
Kila mtu anaenda kwenye shughuli shogangu. Mimi naanzaje kukosa kwenda kwenye shughuli kwa mfano?
Unajua mambo yako sinajua. Ukiingia mama umelinamisha, upo. Ukiona lipeleka mama, unalirudisha ile miuno yako.
Eh?
Tamana kwa nione ile miuno yako. Sasa je.
Asante. Yaani kama nawaona siku ya shughuli. Bibi wewe tutakufurahisha, unajua kukufurahisha. Yaani ile shughuli kama ilikuwa ndogo itakuwa
Tam mpaka tam tena.
Rafiki zangu, huyu ndo mume wangu mtarajiwa. Anaitwa Nzonda Kipupwe. Mpenzi wangu.
Shoga yangu Fatuma. Kwanza unajua kuchagua. Umechagua kisu. Mwanaume handsome boy.
Sawa. Mpenzi wangu. Huyu hapa rafiki yangu mpendwa anaitwa Adija. Huyu hapa anaitwa Angel, huyu hapa anaitwa Jamila, yule pale anaitwa Tunda.
Huyu mwenzetu kama unavyoona, tumemfanyia maandalizi ya kumpa zawadi. Sasa wewe hatujajua ni zawadi gani. Ungependa uchague ni zawadi gani tukuandalie?
Waambie basi.
Ah, huyu mimi naona tumfanyie surprise.
Surprise!
Tumeamua kukufanyia surprise. Kwa sisi tunajua tutakuandalia zawadi gani. Au yeye mnaonaje? Sana.
Tam mpaka tam tena. Namuona shemeji kwenye ubora wake.
Ah, shemeji katulia.
Haya. Naona tuache.
Shemeji chagua vyuma.
Wamekwambia nini wale?
Jamani, wataniambia nini wakati tulikuwa tunapanga mipango wananiletea zawadi siku ya ndoa yetu?
Ah. Oh, emoji.
Vipi?
Ah, safi. Ah. Hebu tuondoke hapa, pana ibilisi kubwa sana. Hapa hapafai, pabaya hapa, pana vishawishi. Hebu twende huko.
Haya, twende.
Usipende pende kuzurura zurura bwana. Wewe sasa hivi mwili wako ni mwepesi. Ni rahisi sana kudhurika. Hivi wewe ni kwa nini unamfatafata mpenzi wangu? Kwa nini unakuwa karibu karibu na mchumba wangu wakati mimi tayari nimeshakuacha? Na mimi sasa hivi jambo ninalofikiria ni harusi yangu tu, sio kitu chengine.
Mbona unaongea ongea? Mbona unachukia? Kawaida vijana hapa mtaani huwa ikitokea shughuli au harusi huwa tunachangishana. Sasa tatizo liko wapi?
Sitaki mchango wenu. Mimi na mke wangu mtarajiwa tunajitosheleza katika masuala ya michango. Sihitaji mchango wenu. Si umeshanielewa? Na sitaki nikuone katika harusi yangu. Sitaki uwe karibu na mchumba wangu. Ukiendelea kumfatafata mchumba wangu, nitakupiga wewe. Nitakupiga.
Kwenye harusi tutakuja na mchango tutatoa. Kwani utanifanya nini?
Unasemaje wewe? Nakufanya nini?
Nitakuja nono alivyokupamba mama, ninajua itani ila nitajikaza sana, nitaleta na zawadi nitampa.
Urafiki huo urafiki gani? Urafiki gani huo? Sura hata kuniangalia mnashindwa. Sura zimewapalama wajaruta wapalamia ukuta, ahela hampo duniani mnauza ufuta. Urafiki gani huu? Nyinyi wa kunifanyia mimi vitu vya kijinga. Mnanikimbia kimbia katika swala la michango, mmenikimbia kimbia. Lakini mimi ni kwa sababu nia ni ya kwangu na mimi ndo bwana harusi. Hata nikiangalia katika daftari. Nikiangalia katika daftari, daftari jeupe, daftari jeupe kabisa. La gani? La ya kwangu mnashindwa kunisaidia. Mimi nina watu. Mimi si bora nihame tu nikatafute sehemu nyingine nikae kuliko kukaa hapa katika mji wetu, sehemu nimezaliwa hapa, tumesoma wote, tumekuwa wote hapa. Lakini jambo langu mnashindwa kunisaidia. Sasa rafiki zangu, mimi leo sijaita kwa ajili ya michango. Naona mmekuja kila mtu mikono iko nyuma. Kuweni na furaha. Kuweni na furaha. Kwa sababu hata katika daftari nikiangalia Bwana Magu peupe hakuna hata shilingi 10. Bwana Makame hapa kweupe hakuna hata shilingi 10. Bwana Bernard hapa peupe hakuna hata shilingi 10. Bwana Abdullahi ndo kabisa. Wewe Bwana Abi kweupe hapa hata mia nyekundu hamna. Wewe Abdullahi katika kikao cha kwanza mdomo ulikuwa mrefu kama chuchunge. Umekaa kabisa mimi hapa ndana laki tatu, natoa laki tatu. Shilingi 10 hujatoa. Alafu sasa hivi unajifanyia mshikaji wangu. Mna ushikaji gani nyinyi? Huo urafiki? Huo urafiki umanzese au tip top au Ubungo stendi ya mkoa, huo urafiki gani? Urafiki wa kushindwa kusaidiana. Hiki mlichonifanyia ni sawa sawa mimi nimekufa njia panda. Hamna msaada wowote. Sasa ni hivi. Shughuli iko pale pale. Miezi miwili iko pale pale. Mwanangu uliongea sana kwa mbosi, unataka tukuolewe, sijui unataka nini. Mimi sitaki kuolewa isipokuwa nitaka niwaone, je, mna utu? Nimejitahidi, nimeshafanya biashara zangu, nimejua mwenyewe pesa yangu naipata wapi. Na ndio maana wahenga walisema kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi. Maongezi yako pale pale. Sio, mmeshanielewa? Swala langu la harusi liko vile vile. Ile miezi miwili tayari nakaribia kuisha na harusi iko pale pale. Sihitaji mchango wenu. Niwatoe hofu katika hilo na kuweni na amani. Sihitaji hata shilingi 10. Nimefanya mimi mwenyewe mitikasi yangu jinsi ninavyojua, nimepiga mishindo yangu, nimepata hela, kila kitu kiko tayari. Ninachokitaka kama marafiki zangu katika shughuli yangu mje kupiga makofi. Makofi ndo kitu cha bure, kwa sababu makofi nyinyi hamlipii. Nyinyi si mnataka vitu vya bure. Mimi si mnaniona mimi mjinga, njoeni mpige makofi. Na hili ni fundisho. Watu wengi wanagombana na watu kipindi cha maharusi. Unapotegemea michango ya washikaji, washikaji wakikufelisha unawaona maadui. Mimi sijataka iwe hivyo. Nimewaita kuja kuwagawia majukumu. Kila mtu nitampangia majukumu yake na kama bwana harusi, kwa sababu natakiwa nikae sehemu ili niweze kupumzika, nyinyi kama rafiki zangu. Kwa sababu hivyo vyote nitakuwa nawatuma pesa natoa mwenyewe, mtakuwa mnaweza. Na chengine msichokijua, mnaiona hii suti. Sasa hii suti nimepita saizi kwa fundi cherehani, nimekuta koti liko tayari, suruali bado. Nikamwambia nigee hilo koti, nikaonyesha kwamba mimi sijakaa kigonjwa, mimi najiweza. Eti wewe unataka tukuolewe? Mniolee nini nyinyi? Mniolee nini nyinyi? Mimi nina hela. Sasa iko hivi, ninachoweza kusema. Nasema hivi, siku ya harusi yangu mje tu. Urafiki gani? Karibuni kwenye harusi yangu.
Zangu napenda kuwashukuru wote ambao mmefanikisha shughuli hii mpaka kufikia hatima hii, mpaka tulikofikia. Mimi kama mratibu wa shughuli hii na mshenga wa bwana wetu harusi na bibi wetu harusi pale, kwa kweli napenda kuwashukuru wote. Kwa kweli shughuli imeenda vizuri. Mimi kwanza kabisa sikutegemea kama itafika hapo. Kwa kweli tumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile ninao ujumbe kutoka kwa mzee. Kwa kweli mzee baada ya kutoka hapa tayari kawaandalia makazi mengine mapya. Yaani tuseme kwamba kuna nyumba ambayo tayari mkitoka hapa mnaenda kufikia kwenye nyumba yenu.
Hey.
We, wamekabidhiwa nyumba, huyo hapa kapewa nyumba. Ah, mwanangu, lengo limefanikiwa. Unaniumiza.
Lakini ni kwamba itabidi mwende honeymoon mjini kwa ajili ya mapumziko. Mkitoka kule ndio mtakuja kufikia katika makazi yenu mapya ambayo mmepewa na mzee. Basi bila kuwachosha zaidi, ningependa nimkaribishe bwana wetu harusi. Anayo mawili matatu ya kuweza kuzungumza na sisi. Jamani, bwana wetu harusi, karibu kwa heshima na taadhima.
Asanteni sana. Jamani, mabibi na mabwana, wageni waalikwa, napenda kuwashukuru wote wanne. Mke wangu amekwambia nini huyu?
Kaniambia hongera. Kwani vipi?
Wewe umemwambia nini mke wangu?
Jamani, kwani kuna kibaya nilichoongea? Kama alivyosema bibie, mimi nimemwambia hongera.
Adija, naomba utoke.
Tatizo lake huyu ndio kweli. Nzunda ni mpenzi wangu na nimeishi naye ndani ya miaka 4. Hajaniacha na wala hajanitamkia kuniacha. Kama mimi niliweza kuishi naye miaka 4, leo hii mahusiano yenu hata miezi 2 bado amekuoa. Kaa ukijua hana mapenzi ya dhati na wewe. Ametaka mali za babako. Labda nikuweke wazi. Akishazipata hizo mali za babako, akishazitia mikononi mwake na kuzimiliki, atakuacha ukihangaika na kuteseka kama mimi ninavyohangaika. Nzunda ni tapeli wa mapenzi.
Nzunda, anachosema huyu ni kweli? Nzunda! Anachosema huyu ni kweli?
Ndiyo, ni kweli.
Limekubali.
Sasa sikilizani maamuzi yangu. Naomba talaka yangu.
Hi, mama.
Naomba talaka yangu.
Nzunda. Ndoa talaka.
Shehe wangu, ndoa talaka.